Kulikuwa na peaceful demonstration. There just some people were taking advantage of our peaceful demonstration, kuiba gas, kuchoma gari, kuchoma truck surely. Ati ndio Azimio ionekane ni kama they are rowdy. Hapana. Leo tu Raila amewaachia tu
Hao ni wakora.
Acha ni basi nicheze hizo
mudemonstrate against yourselves, muchapane nyi wenyewe.
Okay. Nataka
Raila is
Intelligence ya baba iko
usikize
a cult.
juu.
Omosh one hour.
Raila is a cult.
Hebu sikiza Omosh one hour. Omosh one hour anafuata after hii clip. Hebu nielezee vile alikuwa anasema alafu utaniambia.
Haki yetu, haki yetu, bei ya unga, bei ya unga, bei. Kama watu wa Azimio tumeamua hatuguzi kitu ya mtu, lakini haki yetu, haki yetu, bei ya unga, bei ya unga, chini, bei ya kondomu, chini, bei ya kondomu, chini, bei ya malaya, chini, bei ya malaya, chini, bei ya mafuta, bei ya kondomu, chini. Tunataka haki yetu, haki yetu, vijana power, tawala Kenya, tawala, vijana power, tunasema askari ongeza mshahara.
Na mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, sehemu tofauti tofauti hapa jijini Nairobi, sasa maandamano yameweza kuanza rasmi. Kama vile unaona, huyu ni Omosh pamoja.
Maximum sound.
Mimi naona ulikava mpaka bei ya Rosecoco ishuke.
Sijui kama umesikia.
Sasa hii ndo Raila anafanya, anapigania sasa hii.
Haina shida as long as mnaelewa, as long as mmeelewa lugha ya demonstration ya kuwa
Hiyo kuna mtu ananiambia nirudie hiyo clip. Iko mtu ananiambia James, tafadhali rudia.
Rosecoco bei ishuke.
Sana usirudie, urudie nini sasa?
Acha nirudie tafadhali kwa hisani na masaa imesonga. So
Sisi kama watu wa Azimio
Haina shida,
Swali anasema
tumeamua hatuguzi kitu ya mtu, lakini haki yetu, haki yetu, bei ya unga, bei ya unga, bei ya unga, chini, bei ya kondomu, chini, bei ya kondomu, chini, bei ya malaya, chini, bei ya malaya, chini, bei ya mafuta, chini, bei ya malaya, chini, bei ya unga, chini. Tunataka haki yetu.
Okay, okay, okay.
iko tu sawa as long as.
Chondo ulikuwa umeniuliza kwa wapi Nuru Okanga. Sijui kama umemuona hapo.
Sikumuona alikuwa wapi? Wakati kwa hiyo group.
Umeona ako hapo?
Kwa hiyo nini?
Hayako. Hebu angalia tu hapo kando yake.
Okay.
Acha nitoe sauti uangalie.
Okay.
Ako tu hapo kando.
Sawa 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 sawa. Na ghetto president hayuko lakini.
Muone ako hapo wako.
Okay, sawa.
Ghetto President hayuko kwa hii, lakini kuna clip ingine nitacheza yenye Ghetto President ako. Lakini kwa hii clip Nuru Okanga baada ya kuomba watu pesa ya kununua maji TikTok, ndio huyu hapa na demands mumezisikia. Ndio huyo Nuru Okanga, umemwona?
Iko wapi?
Nitakupozia tu akifikiwa.
Iko wapi?
Huyo ni Omosh one hour.
Okay, sawa. Ah, Moshi nimemuona vizuri sana.
Next, next ni
Ah, nimemuona.
Nuru Okanga ndo ana ndio backup, ndio ana back hiyo chorus.
Nimemuona kidogo. Ah, okay. Nimemuona, nimemuona.
Ndio huyo.
Sasa hizi ni matatu.
Alafu sasa hiyo ndio ilikuwa list ya leo. List ya leo wameongezea. Unajua walikuwa wanasema tufungue server, wakasema bei ya chakula, wanaazimio wakadai pia wana Kenya Kwanza wanafaa pia washukishe gharama ya maisha. Leo pia wameongeza list ingine inafaa ipunguzwe gharama. Nasikia Maximum Sound akiita Rosecoco.
Sasa hii list so hii list Raila ataitaja. Hii list imeongezwa leo, Raila ataiongea huko kwingine. Kwa bipartisan talk. Ataiongelea, ataitaja huko.
Wanaazimio, hiyo list itatajwa leo ama vipi? Sijui.
Wamechanganyikiwa, watu wamechanganyikiwa. Hakuna kitu wanajua wanataka nini. They don't know what they want. They don't know what they want. Hakuna kitu ya maana Raila anataka hapo.
Chesmos, wewe unaona vipi?
Lakini hawa watu bwana wanatumika vibaya sana. Unapata mtu anaenda kwa barabara na yeye hajui anaenda kufanya nini.
Wanatumika vibaya, hii bullshit. Ni bullshit. Kabisa, for real.
Hajui anaenda kufanya nini. Hebu imagine yule jamaa anaitwa sijui wana yeye anaongea tu na at the end of the day sasa hakuna kitu anapata.
Okay. Okay.
Mimi nakwambia wote hao ni kelele tu wanapiga.
I think kunafaa kuwe na kamshahara kidogo because baada ya kufanya hivyo vyote, I think ni vyema if mtu akiitisha maandamano awaye yote, wana Kenya Kwanza, wana Azimio, at least jioni tafutia hawa watu ka kitu juu wataenda kwa mabibi zao, kwa wake zao, kwa wana wao, kwa watoto wao.
Sasa I don't know what. Lakini sasa unaona Raila anawapatii kitu. Now it's only hao kama TikTok, watu wa online ndio wanawachangia kama Okanga. Watu wa online wa Europe wanatumia ka kitu. Ye juzi pia niliona Okanga na huyu mwingine nani, na Okanga na Kimbi Kimbi sijui walikuwa kwenye station ile ya ilikuwa ile inaitwa Ajili Soundtrack ile ya ule nani ule ile ilikuwa Mutembei ya mara ya kwanza.
Okay. Tuachane nayo kwanza, tuachane nayo tafadhali.
No, wanaombanga okay, so the otherwise wanaomba pesa kule. So watu wengi wanawatumia pesa au wana benefit na hizo, wana benefit na hizo.
Ah, ya sasa nyinyi mnaongea vibaya, wacha tufanye hivi.
No, mnaomba pesa, mnaomba pesa.
Nyinyi mnaongea
Watu no, sikiza, ngoja.
Tuwasamehe.
Let's be honest, let's be honest. Watu wa Azimio wanaomba pesa katika hizi TikTok, wanaomba pesa, wanatumiwa na watu wako Europe, wanatumiwa pesa. UK, UK wanatumiwa pesa.
sawa, kila mtu ako na right ya kutafuta, tusiongee vibaya
Lakini kutafuta kwa njia gani? No. Kutafuta kwa njia gani? Kutafuta ya kuibia watu, ya kutukana, ya kutukana.
Lakini kutafuta bwana we
Mimi nataka nikuulize.
ya kwanza we mwanaume ni kutafuta pesa, si ati kuomba pesa kama msichana. Mwanaume ni
Ni kuomba,
Hapana, cheki
kwenda nje kutafuta pesa.
ndio unasema unaomba omba, alafu unafanya vituko, unaomba ulete fujo.
Wacha tusiwadiscuss tafadhali.
hiyo ni maoni yako,
Wacha nawaomba tusiwadiscuss
No, mnaomba pesa kwani ni wanawake?
iwe ni kuomba,
kidogo,
Hata wanawake wanakuwa malaya, wanawake.
iwe ni kutafuta, iwe ni kuomba, iwe ni kutafuta, at the end of the day ni hiyo pesa ingie kwa mfuko.
tuwasamehe sasa. Wacha tuseme hivi. Maximum sound. Sisi tuta debate kama wanamtembei, tafadhali tusijaribu kuingilia awaye yoyote.
Yes. Yeah.
Wanachokifanya ni yao, wanajua kwa nini na ni yao. So sisi kama wanamtembei we shall keep to
Sawa.
Yes.
Mutembei and Mutembei issues. Is it okay?
Yes. Yes.
Okay, good.
Sawa
Naona
Sasa mimi nilikuwa nataka
sawa.
Oguna ameinua mkono.
niulize, unajua
Oguna, habari sasa? Oguna, kidogo tu, kidogo.
at the end of the day ni sisi wote kama Wakenya lazima najua kuna kitu yenyewe inatugari, yani inatusumbua tuko na government yes, lakini kila mtu ako na shida.
Sound.
Tax iko juu, food iko juu. Hakuna venye utasema ati chondo we kama uko Kenya haswa ati sasa ati we uko na tax tofauti, mi niko na tax tofauti. We unanunua unga ya 150 ama we unanunua unga ya so, na mimi at the end of the day mi nanunua unga ya so mbili. Tuko Kenya sisi wote, unacheki. So tukijadiliana, tujadiliane vitu zinatuhusu, tusianze kusema oh, huyu anaingia TikTok sijui nini, anaingia TikTok whatever, hiyo ni hustle yake.
Okay. Exactly. Tuko Mutembei, si tu discuss mambo ya Mutembei. Asante sana. Oguna, vipi?
Tudiscuss tu mambo ya Mutembei ya kuwa kuna vitu zenye hii government.
Sawa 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 sawa. Yes, Oguna, habari ya saizi? Washa mic. Oguna, wewe unajua hizi story, washa mic.
Nawasikia kwa.
Yes, Mr. Jex, habari yenu ya ujioni?
Tuko salama, habari ya Kisumu City?
Tuko poa.
Na nawasikia poa.
Kisumu iko sawa.
Haya, Kimajani, ngoja kidogo.
Naona huyu Mr. Hello?
Haya, endelea Paul Oguna. Endelea.
Asanteni sana. Leo mimi sikuenda barabarani kwa sababu nilikuwa na shughuli zangu za kibinafsi, lakini nilikuwa barabarani kupitia Mutembei TV.
Okay.
Umejua hiyo The other barabara nilikuwa nimepigwa rungu na nini, nimepigiwa simu na rungu. Rungu ilipiga simu yangu. Sasa sikutaka leo tena nipate hasara, but tumeamua ya kwamba barabara is the only solution. Unaona watu kama hawa watu wa UDA, unaona watu wa UDA wenye wanasema ati hatujui chenye tunataka. Hawa watu ni kama wako Ulaya. By the way, umejua mwanadamu ni mind, mwanadamu ni akili yake. Wakati mtu anaona watu wanaumia na yeye anaona ni kama ako sawa. Sasa ni kama yeye ako Ulaya na wengine hadi wako Afrika. Sasa anajiona ako sawa sana. Kama huyu jamaa huyu mwenye anaongea anasema watu wa Azimio sijui hawajui chenye wanataka. Na wacha nikwambie Mr. Jex. Kulingana na vile naona hii kitu, umejua watu wanasema, in fact watu wanataka sana ionekane maandamano ni ya Wajaluo, na wanasema ati oh, maandamano ni ya watu wa Kibera na watu wa Kisumu na sijui watu wa Mathare. Wanataka sana ijulikane hivyo na ionekane hivyo, lakini nimeangalia in the spiritual world, Wakenya wengi sana wako kwa maandamano. Hata huyu jamaa mwenye unaona ako hapa anasema ati watu wa Azimio hawajui chenye wanataka, hata yeye pia ako kwa maandamano. Government ya Ruto ndio serikali moja yenye Wakenya wengi sana hawajaridhika nayo, na wenye wanaridhika nayo ni watu. Ukiona mtu anapenda serikali ya Ruto, huyo mtu ni mtu ako na madharau, huyo mtu ni mtu hajaheshimu vile anaongea, huyo mtu ni mtu anafikiria watu wote wanafaa kukufa wawachie nchi peke yao. Huyo ni watu wafuasi wa Rigathi Gachagua wenye hawana, yani ni kama watu wenye wanalalanga sijui wanalalanga wapi, akili yao sijui iko wapi, kwa sababu watu hata kama we uko kwa nyumba na unataka sana watoto wako waridhike, hata kama ni mtoto mmoja tu analalamika, kama we ni mzazi kweli unasema jamani, huyu mtoto mbona analalamika? Mbona wengine wameridhika na huyu analalamika? Labda wengine wenye wameridhika wanaibanga mboga kwa jikoni, labda wenye wameridhika wanaibanga pesa wanaenda nayo kununua chakula, wanaenda Ahero pale wanakunywa uji, na huyu mwenye analalamika ni mtu hana nguvu ya kuiba. Umejua sasa ukiangalia kwa nini hata kama watasema maandamano ni ya Wajaluo, umejua Wajaluo strictly hawapendangi kuiba. Wajaluo hawapendi vitu za ulaghai, na ndio kwa sababu naona Wajaluo wanatakanga vitu straight, na vitu straight ni ya kwamba wafanye kazi yao, wapate pesa yao, na hiyo pesa iwanunulie vitu ambavyo wanahitaji kulingana na njia ambayo pia inawaridhisha. Lakini hii group yenye unaona wanafurahi akina sijui Tonui sijui nani, yaani watu wanajua kuiba ng'ombe, wanajua kuiba, wanajua kuiba pesa, wanajua kuiba magari, wanaridhika kwa sababu hata wasipopata kazi wataiba. Wataenda wataiba magari, wataenda kuuza Tanzania. Wataiba ng'ombe, wataenda kuuza Nairobi. Lakini sasa sisi wenye hata hatukufundishwa kuiba, wazazi wetu walituambia tusiibe na tukajua ya kwamba wizi ni mbaya. Sisi lazima tutaandamana. Sisi tutaandamana kwa sababu tunataka haki. Tunataka mtu afanye kazi, akitoka aende fanye kazi, apate 2000. Hiyo 2000 akienda nayo kwa duka, anunue mkate, anunue tomato, anunue kila kitu, na hiyo pesa imtoshe kupeleka mtoto shule. Sisi hatupendi shortcut, na ndio kwa sababu hakuna siku tutasikizana na jamaa, hakuna vile tutaelewana, kwa sababu uchukue Raila umpatie deep state, hajui kuiba. Hata ufanye nini Raila hatashinda kwa sababu hajui kuiba. Unaona, hakuzaliwa aibe. Na upatie Ruto sijui Chebukati peke yake, wataiba kura kwa sababu alizaliwa kuiba, amezoea kuiba, ameisha kuiba, akili yake ni kuiba, akitembea anajua kuiba, kila kitu anajua ni wizi.
Mbona yeye hakuiba?
Mbona yeye hakuiba?
Sasa
Kama Raila ameibiwa mara tano, hajakuwa na akili ya
hao watu hata ukiona
Kuongea mbaya.
kuiba.
wanafurahi,
Sikiza.
Mbona
Kuna
hao watu
yeye hakuiba na
msemo imesema,
wanafurahi kwa sababu hao ni watu wanajua
amepewa mara tano akiwa anajaribu? Tuseme kwa mfano
Hebu niulize,
kuiba,
sisi wa Kenya tunajua ya kwamba maneno ya election
wamejua hata
Wacha tuongee mmoja mmoja tafadhali.
imeisha. So
Najua wacha amalize tu, tutamuuliza
hebu hebu Barara.
Wacha amalize, wacha amalize, wacha amalize.
tafadhali. Wacha tu amalize, Jex anarudi.
Lakini maliza, unaongea mob sana, maliza pia wewe. Wewe maliza na watu wengine waongee. Sasa kuongea mingi.
No, hakuna kuongea mingi. Wacha tu amalize, atamaliza, hataongea mpaka kesho. Wacha amalize, tutamuongelesha tu.
Sawa.
Na
Asante.
Poleni kidogo, nimepata mshiki tu ya mitambo lakini niko sawa. Paul Oguna alikuwa akiongea.
Jex, your voice today is a little bit low. Can you add your voice tafadhali?
Ndio
Mnanisikia sasa?
nakuambia
Ehe.
sisi hakuna siku
Oguna, fanya hivi, sijui kama ni mimi lakini unakwama kwama. Can you hear him?
Kwa Wakalenjin kuiba ng'ombe, kwenda sijui kwa Waluhya kuiba ng'ombe. Wajaluo wanajua kufanya kazi, na ndio kwa sababu sisi tutaendelea kufanya kazi, na hiyo kazi tunataka haki, tunataka haki. Sasa huwezi tulinganisha na Ruto, na Ruto ni Mnandi, na Wanandi walizoea, walianza kuiba ng'ombe kama mababu zetu bado ndio wanaishi. Unaona, huwezi kutulinganisha sisi.
Jex, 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 hiyo ni assault. Don't assault the community, please. Please.
254, nitakupea time ya kurespond eh. Leo ninaona Kenya Kwanza wako watano, Azimio wako watano including Alex ambaye ni
Lakini lakini
hiyo ya
3
mind his language.
I think hiyo ya kuiba ni asili ya mtu na ni akili.
Mind his language.
Sasa
Jex, sikuwa najua we
Usiongee mbaya.
Mr.
ni Azimio, hata
Mind your language.
Jex,
Jeff,
umejihesabu kwa Azimio.
Jex, Jex, we should not use vulgar
Hey, Jex.
One moment, one moment.
language in that at kwa sababu yenu.
Kenya Kwanza,
Mr.
Mind
Azimio, relax,
Jeff,
your language.
relax, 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 relax everybody.
Mind your language.
Kila mtu, kila mtu. Huyu ni Oguna Azimio.
hello Mr. Jeff.
Kidogo tu Mr. Oguna kidogo. Ninaona Paul Oguna ako ndani. Kila mtu ako hapa leo. So venye nimempa dakika takriban dakika 7. So the same dakika nitampa mtu wa Kenya Kwanza. So watu wa Kenya Kwanza, anapokosea andika mahali, nukuu tu mahali, alafu kuja urebuttal. That's what we call a debate. Msijali, msiogope Alex.
Yes.
Alex hata kama ni Azimio, watu wa Kenya Kwanza ninawaamini mmejiweza pia. Haya, Oguna endelea, malizia malizia ili nimpe watu wa Kenya Kwanza pia.
Na ninajaribu kufafanua kwa nini sisi tunataka haki. Tunajua ya kwamba tunaweza ishi maisha mazuri, tunaweza ishi maisha mazuri kama tutakuwa tunafuata sheria na kama tutaishi katika heshima na kama tutaishi katika haki.
Okay.
Lakini hao watu wenye walizaliwa mababu zao walikuwa waizi, wameishi wakiwa waizi, wamezoea uwizi.
Okay.
Sasa hao
Okay.
watu tukienda kwa barabara hawawezi enda. Kwa sababu gani? Hawaoni haja ya kwenda kupigania haki ati wapate watu watosha, wapate watu wafanye bidii, kwa sababu still wataiba. Sisi hatujui kuiba ng'ombe, hatujui kuiba gari, hatujui kufanya ulaghai. Sisi tunajua ya kwamba nipewe ni kazi ya kujenga nyumba, nianze niangalie foundation, niweke BQ, nifanye kila kitu, nipate pesa yangu, ninunue vitu zangu. Na ndio kwa sababu tunasema hii kazi tunafanya na bidii, na kwa sababu tunafanya na bidii, tunataka hii kazi itulipe mzuri.
Okay.
Nikienda kwa duka ninunue unga na in fact tulisema tunataka unga ifike 7
Okay. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Aha. Thank you very much, Oguna. I'll be coming back to you. I'll be coming back to you. Pause kidogo, pause kidogo. 254, nilisikia ukijitetea, jitetee nikusikie.
sababu hiyo.
254, washa mic.
Jex, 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 good evening.
Good evening.
And the rest panelist, habari ya jioni. Sasa Jex, Jex, yesterday we were tulikuwa tunaongea maneno ya kwenda maandamano ya leo.
Tuko salama, jitetee.
And I had my brother from Uasin Gishu mwenye alikuwa anasema ameenda Nairobi. Leo kuangalia jenye ilifanyika, when I was walking, nikafikiria ule jamaa alienda maandamano jana, was he among these people wenye walikuwa wanachoma magari? Because now, yes, ujue mtu ametoka, mwenye anaendesha hiyo lori yenye ilichomwa leo ni mtu anatafutia watoto wake unga, si ndio?
Yeah.
Hiyo mzigo inaenda ku maybe it was food products ama whatever it was carrying, eh? It was going to assist another nation because it was a goods on transit. Now unfortunately mtu ame lose gari hiyo trailer ni 6 million kichwa peke yake. Are you getting? Now huyo mtu ame lose hiyo vitu yake yote hivyo because of the something, the so called maandamano. Na unasikia mtu anatuambia ati ni peaceful maandamano. Same same guy, the same same things like this guy, Oguna. Unasikia Oguna anasema ati the Kalenjins are thieves. Such kind of allegations are not things to be taken for granted. Because this rather knowing this guy, 2007 we were supporting Raila. Anasema mababu zetu walikuwa wezi, so we were thieves together because now hajajua Kalenjin community are Nilotes. Luo community are Nilotes. So all of us we are thieves. Unaona? Unajua people, we should not be talking because we have something to come from our mouth. We should mind what we are talking. We should mind what we are talking. But what I am condemning today, Jex, ni maneno ya maandamano. Maandamano kama ni maandamano ya kusaidia common mwananchi, it's so far so good, it will be good. But kama ni maandamano yenye tunaenda kufunga barabara, tunaibia watu, unachoma, you burn somebody's property, for God's sake, that is not the way to go. Tunajaribu saa hizi tuseme at least tufufue uchumi ya Kenya. But now utafufuaje uchumi when you are reducing other things yenye ilikuwa, yeah? Unaona hiyo gari ikitoka Mombasa kwenda mpaka Malaba, we are paying what we call road user. If tunalipia ushuru. Lakini ukikuja ufike Kibera uanze kuchoma gari na unaanza kusema ati Wajaluo are not doing anything bad. That is very very bad. Hiyo ni kitu mbaya kabisa. We should condemn those things. Yeah, thank you, thank you, thank you, Jackson.
Ehe. Chondo, ulikuwa ukiongea pia. Nilisikia ukilalamika.
Mimi nasema bana.
Allow me. Allow me.
Nakupea kimajani tea, nakupea tu sahihi. After Chondo ni wewe.
Eh?
After Chondo, endelea Chondo. Endelea.
Ama ulikuwa unataka kuongea kwanza?
Ni sawa basi kama unataka kumpatia kimajani tea, endelea basi.
Wacha ongea, wacha after yeye nitaongea, wacha ongea.
Jambo la kwanza, I wanted to say something about hii maneno ya maandamano leo.
Nilikuwa nimeongea mbele.
Ya kwanza, I wanted to say hii maandamano ya leo nilikuwa naona sana maneno ya frustration. I know Raila anahitaji kukuja ndani kwa kila njia, so he is using youth kuleta hii maneno ya maandamano kwa sababu niliona kwa ile speech yao ya leo. In fact, maneno ya chakula ilikuwa number 6. Nikashangaa ya kwanza walipeana hii ujumbe yao ya kwamba iliibiwa, lakini kwa kotini ilifaulu ya kwamba Kenya Kwanza waliwin fairly. So I wanted to tell you guys, when we use our minds ya kwamba ati iliibiwa, Wewe wakati waliiba ulikuwa wapi? Hiyo ni ya kwanza. Alafu umesema ya pili, watu ni wezi. Ukisema wewe ni mwizi, ukiiba kwa akili, tuseme kwa mfano umeiba kutumia akili. Wewe ulikuwa wapi hukuweka hukutoa hiyo ujumbe wakati wa kwanza? Kwa sababu kitu ya kwanza tunajua Raila he's been losing a number of times. Na kuna mjamaa hapa amesema ya kwamba maandamano yetu ilikuwa peaceful. 1982 ilikuwa na maandamano na Raila, watu ilikuwa coup na watu wengi waliuliwa. Ilikuwa peaceful. What we did in history is exactly the same what we are witnessing today. I just only want to say Raila is frustrated. Ameona uzee imekuja, anataka power. Ameona njia ya kukuja kwa power ni ile kupitia nyuma kutumia Martha Karua. Na Martha Karua anawaambia nini? Hata MCA hakupata. Hata kama ingekuwa chief, hata inapigiwa kura, chief angepata. So what is she saying? So let us not cheat ourselves. Let us accept the government of Ruto, which is Kenya Kwanza, and we believe in him because I know exactly that Ruto will have a legacy. I believe in him because kwa maneno ya education ali streamline. Ya pili akakuja hii maneno ya agriculture. And when he said ililetwa hii fertilizer zililetwa mpaka kitu kama 3500, I believe hata ataleta below 2000 because he's been doing. Let us accept that the economy iko mbaya na tujue jinsi ya kuhandle, then we go forward. Hii maneno ya maandamano hii kwanza wameharibu Kisumu. Pesa mingi watatumia kuunda Kisumu. Wacha waharibu Kisumu. Hiyo ndio nafurahia kabisa. Hata areas ikuwe sawa. So nasema asante na niko nasikiliza Mutembei, nashukuru. Asante.
Asanti sana Kimajani T, karibu sana. We jamaa anajiita Nicholas.
Ukihitaji majani kuja kwangu.
Sawa, nitakutafuta. Wacha nitoe huyu jamaa anajiita Nicholas kwa sababu hajavaa shati. Nicholas, vaa shati alafu nikuongeze kwa show. Nicholas ameingia akiwa kimasomaso bila hata shati, lakini ni sawa. Okay, aha. Chondo, ulikuwa unasemaje?
Sasa kwanza mimi naona huyu Raila hayuko honest kabisa because kuangalia na upande wa chakula, chakula walikuwa wanalilia sana chakula ya unga, bei ya unga ishuke, na Ruto pia anajaribu sasa hii unga nafikiri hata jana aliongea kuna unga ya 150, 159, 160, si ndio? Ziko mahali ziko na zinaonekana. So ilikuwa ni 230, 220, 210, 200. I mean, Ruto anajaribu sana bado, na sasa hivi mvua inanyesha, watu wako na busy kulima, mvua inanyesha mzuri sana, watu wabala waende walime, wapande, ndio in the next 3 months vitu zizidi kushuka zaidi, watu wanaenda maandamano. So kama saa hii watu unga inapatikana 160 na bado hakujalima, ndio mvua inaanza, what naambia in the next 2 months to come, 3 months, bei ya unga itakuwa aje? So wampatie president nafasi afanye kazi. Wakulima wanalima, hao badala walime wanapiga kelele, alafu wanataka waende kwa duka wanunue unga ya 120. Hiyo unga inatoka wapi? Hiyo unga inatoka wapi? Si ni watu wanataka waende wamelima, wanalima saa hii, wanapanda saa hii, ndio hiyo unga itakuja hao wanunue. Wanataka unga inatoka wapi? Itaanguka kutoka mbinguni? Hiyo unga inatoka mbinguni ianguke chini? That is very wrong. Eh?
Okay.
Alafu Raila yeye unaona kwamba kuna msemo wa Kiswahili unasema
Lakini walisema hiyo unga ni ya GMO, baba. Chondo, walisema unga hiyo ni ya GMO.
Raila jana ukisikia president alisema nini? Jana unga iko ya 200, iko ya 150. Sasa wewe jipange pale, unaona unafika, nunua. Ukitaka it's a democracy pia kwa kununua. Ukitaka kununua 300 nunua. Ukitaka 150 na iko kanunue.
Walisema hiyo ya 150 ni ya GMO ama ni propaganda pia?
Ah, hiyo ni watu wanaongea.
Unaona hii ya GMO
Hakuna kitu mzuri, hakuna kitu mzuri inapangwa, ni lazima watie dosari tu. Yaani kitu mzuri ikifanywa, unga ishuke, inashuka. Ikishuka pia mnaleta shida. Na wanataka nini hawa? Sasa hiyo unga waongeangi tena story ya unga, story ya unga waongeangi na unga sasa inashuka. Eh?
Okay.
Na haina subsidy.
Kuna msemo Kiswahili inasema sasa wanashindwa. Kuna msemo wa Kiswahili, ukiamsha aliyelala utalala wewe. Sasa kama Raila aliibiwa mara ya kwanza, kama Raila
Ukisema hiyo ni GMO, wananchi hao wadogo wadogo watakujaje maandamano wakisema iko sawa?
Ndio hivyo sasa, ndio hapo, ndio hivyo sasa, ndio nakwambia Raila aliibiwa mara ya kwanza, ambao ukiamsha aliyelala utalala wewe. So Raila kama aliibiwa mara ya kwanza, hakuamka, hakuishtuka.
Haya, watu wa Kenya Kwanza nimewapea dakika 9.
Ya pili hakushtuka, ya tatu hakushtuka, ya nne hakushtuka. Namaliza, mimi namaliza, hakushtuka, anaibiwa bado anaibiwa tu.
Okay.
Eh? So Raila tofauti, Raila ana tofauti na Mackenzie.
Right of reply.
Raila is a cult.
Right of reply.
Raila ni Mackenzie.
Okay. Sawa, Kenya Kwanza, asanteni sana. Wacha nimsikize kidogo tu.
Mutembei, Mutembei, kuna kitu haujajibiwa.
Kidogo tu utanijibu tu after Azimio because nimepea watu wawili wa Kenya Kwanza. Wacha nipe jamaa ambaye ako na 4 in 1 ambaye ni Azimio 4 in 1. Alex Mackenzie. Agai, pole Alex Didi.
Vipi Jex bana, hapa tumekaa mpaka sasa hata sijui niko wapi. Sasa ndugu yangu Oguna amesema mi niko Azimio na yeye amesema sisi tunaiba ng'ombe. Sasa mpaka nashangaa sasa sijui nianze kutetea watu yangu kwanza, kwa sababu unajua mimi yenyewe mimi sina shida, lakini sasa ikiwa community ndio wezi, mi nashangaa mbona Awiti basa aliiba mpaka hakuna mochari Homa Bay. Unajua kwa hivyo nyinyi mlichagua Jalango, the real Jalango, not the Jalango comedian, the real Jalango kuwa governor ya Homa Bay. But Oguna, thieves are not communities, thieves are individuals. When you flippantly, carelessly say that sisi sio wale ni wa, I mean, you fail to get the point that even the counties in Luo Nyanza or Nyanza itself, tuko na shida sasa hivi kwa sababu kutoka Raguma, kutoka watu wote walituibia, kwani hao walikuwa kutoka wapi? So let us fight real thieves. Let us not fight communities. That sisi wale nini. Inafika mahali sasa hata tunajiuliza kwani mimi niko wapi? Kumbe niko huku lakini siko huku. Niko huku kwa kuvote lakini ikifika kwa identity siko hapa. Hiyo maneno Oguna waache sana. Jana uliongea vibaya sana. Jana uliongea vibaya mpaka nikakushangaa. Leo tena umeongeza. Just refine that language because that language is not a good language. Iko Kalenjin wazuri sana wamefanya kazi vile jana tulisema. Tonje is one of the people who worked very well in the military, and you will never find a very refined man like Tonje who made successive changes that will stay in Kenya forever. During Moi's time, mpaka saa hii unapata mkuu wa majeshi Kenya anakuwa Mjaluo kwa sababu huyo jamaa alipanga kwenda mbele vile vitu zitakuwa, alipanga sawa sawa. Na hiyo jamaa alikuwa Mkalenjin. And we can give many, many, many good refined people from many communities. Wangari Maathai was a Kikuyu, a very refined woman, na utaenda wengi sana. Na iko Wajaluo that are extremely refined. Mwale ni mtu kutoka kule nini, sasa hata ameshindwa kuinvest Kenya, ameenda kuinvest Botswana kwa sababu shida iko Kakamega mpaka hawataki ajenge hospitali mzuri. Mwale ametoka kule sasa anaenda kujenga an international hospital Botswana kwa sababu shida iko Kakamega, hata hawezi vitu yake haiwezi pitishwa, naelewa. Lakini kanisa Kilifi inaweza pitishwa ya billions of money, lakini hospitali Kakamega haiwezi pitishwa. Sasa if we go that way, sisi ndio tutaumia. Wewe ambaye unaenda hiyo hospitali wewe, ndio maana si usema hivi. Kumbuka 2007 miko anaishi hapo Kawaskari, Wajaluo walifukuzwa kule, but let me tell you, after 3 weeks hakuna mtu alikuwa anatengenezewa gari yake. Watu walitafuta mechanics mpaka wakuja kugundua, hey, sisi tulifukuza mechanics wote kutoka hapa, magari yenu yote haina, they don't. Sa unakuja unapata kuwa sometimes respect people who they are, because in the end of the day sisi wote tunapigania hii unga, na hakuna unga imeandikwa Njoroge, imeandikwa nani, imeandikwa nani. Unga yote ni ya Mkenya, na hiyo unga kama ni GMO itatuua sisi wote. So ikifika sasa, hiyo ndio sasa leveling ground, sasa tunaweza ongea siasa. Lakini leo yenyewe mimi niko confused, sijui kama tulikuwa na maandamano, sijui. And I kept on saying, sisi tulisema tunaenda revolution, we watered it down kwa maandamano. Nikafikiria ni maandamano moja, ikatoka Monday ikaenda Thursday, ikaenda kila siku.
Ikaenda every hour, ikaenda every second. Saa hii sasa ni kama tunacheza na hiyo jina maandamano. Unajua maandamano sio kitu ya maandamano according to the constitution, picketing should be taken serious. Ukiona watu wana picket, it means that watu are agitating for something. But because hata jamaa wetu jana aliongea hapa, like hii kitu tukiipanga vizuri hivi, isiwe ati ni ya chama fulani, ni ya nini, ni ya nini. Lakini pia tulikuwa na shida, tukasema sasa hakuna mtu anatusimamia. Atwoli ndiye angetusimamia saa hii. Atwoli anaona tunachukuliwa 3%. Sasa maandamano inatakana watu ambaye hawajiwezi kama mimi hivi. Mimi niko na njaa, naona Jex yako vizuri kidogo. Niliona juzi Sifuna anatukana Mudavadi kwa hii mwili, unaona kweli inaweza kaa bila chakula sijui miezi ngapi. Sasa saa hii mtakana tujiangalie, tujiulize sisi ambao hatujiwezi, from middle class, lower middle class, lower lower, mjiulize mko wapi kutetea government ambayo haifanyi kazi for 6 months. It is sad, hata kama you voted for the person, lakini tena kwenda kuumiza mtu ambaye pia sahi ako na kitu kidogo ambaye inafanya uchumi pia inaendelea, pia ni tabia. So we are cornered today. We do not know what to do. Tungekuwa na conversation again, tuone vile tunajiokoa, tungeenda mbele. Because mi naona hii maandamano hatujui kitu tunaenda. Munasema hatu, because sisi hiyo ndio tulisema we don't recognize this person. Today naona tunapeleka petition in the office of the same person. Me, I'm totally confused. Jex, I'm totally confused.
Alex, walisema ati wanapeleka
We are legitimizing the same person. We are vilifying.
kuna kitu walisema nikacheka.
Unaelewa? At we went to the office of the president, walituambia watakuja. Therefore, you are recognizing the guy. Why should we open the servers then if we have already recognized that it's the office of the president? So let our politicians be consistent. What are we doing here? Let's stop kitu kimoja, tuseme hii ndio tunataka, watu wa decide what we want, but the issue zimekuwa mixed up, sisi ndio tutaumia. In the end, wacha nikwambie, this is my prediction ambaye it's really sad as an individual ambaye nimeandamana kutoka kwa utoto wangu, especially in Kondele those days wakati nguvu ilikuwa. If the people surrounding Baba are not going to be honest with Baba, they are going to destroy the legacy of Baba. That legacy is going to be destroyed. Wacha watu kama Sifuna, watu wengine they take over. But let it not be that mnapanga vitu ambazo we know very well that wakina Sonko wamepanga hii, wakina nani wamepanga hii, wanaenda wanaharibu vitu. It is given on us that tumeharibu vitu, and then it's recorded, but we do not know what to do. So let us reevaluate our Azimio brothers. What best can we do now?
Alex,
The moment we fail is accepting to go to negotiation with a person we refuse to debate.
Alex, nikuulize swali.
We refuse to debate with this person because we said he is not debatable. How then can we negotiate? A debate was 90 minutes. A negotiation takes weeks and weeks. Then which is worse? We must ask ourselves and say, we made a mistake. We recant what we did. We are not going to do it anymore. Because if you are mnaandamana, nini ifanyike? Mkae chini muongee ama mfanye nini? Mnaandamana tumtoe ama tufanye nini? Because hata kwa bei ya hizi vitu zote ni kama tunaenda kuongea na yeye, na already ametupea vitu zingine ambazo saa ingine mi nikifikiria tunaenda kuongea na yeye hivyo, nasema tu hata afadhali tu ninyamaze. Amesema you as the opposition, me as the president, through the rules, the rule of the law and through parliament. My friend, hiyo ni kama mtu already tuko offside na tuna insist kupiga hiyo mpira kwenda kwa goal. Let us be honest and realistic kwa hii game. Ruto alitudanganya akaita baba my brother, wacha tukae chini. Sisi tukamuita Dr. Ruto. Ruto reorganized himself. And today, where we were that Monday, where we were on 20th of March, that is not where we are today. That is not where we are. Today, We are seeing people like Atwoli ambao walitudanganya, kata miti, kata miti, wako na yeye huko kando bwana. I mean, it is so shameful on my side that there was a time I was cheering. I was really cheering Atwoli. So let us reevaluate ourselves. Now we are cheering people like Wa Iria. We are cheering people ambao 2007 gave us a heck of a problem. A heck of a problem. We cannot win this battle when we have enemies within. We have so many enemies within. We must crush them totally. Kama nyoka, we finish them. Then we say, liwe liwalo, sasa wacha tuende mbele. Then we will be respected. But we cannot be having people that the next day they are not with us. Therefore, mtu ambaye anakuwa confused hapa ni mimi na wewe. Una support passionately. The next day, you are hurt passionately. One day you are very hot. The next day you are ice cold. Wacha tujiulize sisi, what do we want? Na sisi wenyewe we carry on this mantle. Na tulianza vizuri sana. Before wanasiasa waingilie bunge la wananchi, tulikuwa vizuri sana. I swear to you. Because hiyo time ungeona wakina Gaucho wanaongea, wakina Nuru Okanga wakiongea, wakina nani wakiongea, unajua ni sauti. Lakini wakati walianza kupewa pesa, wakati Gaucho alianza kusema Gaucho anatudanganya kuwa Jalang'o alimwambia aende Kenya Kwanza apewe 50 million, alafu anakuja kwa channel fulani anaanza kutuomba 1000 apewe watu kesho yake transport waende maandamano. That is when I saw that kuna ujinga hapa, kuna ukora hapa. Wacha tu, if we can't be honest where we are, we can't pave way through. Hao wengine wanatumia uongo ukweli, na hiyo uongo yao they are persistent and consistent with this. Sisi hatujui kama ni ukweli, kama ni uongo. Sasa all these things are making us confused. Maandamano ya leo ilikuwa a big joke. That is according to me. Thank you.
Wacha nikuulize tu swali moja. Mbona is it that unaambia wafuasi waamke 6 but wewe the cameras reflect you from around 4ish there? What could be the challenge there?
I do not want to comment on that because it has its own. Wacha nikwambie Jex, mahali imefikia. Mahali imefikia Jex, wacha watu waanze kutumia akili. This euphoria, this herd mentality, this critical thinking ambayo tuko nayo ambayo imetolewa, it is going to make us not to make critical decision. Yesterday, we had a good friend here who said, mimi mwenyewe maisha imeniumiza, but nataka kuandamana, but sijui kama hii maandamano ni mzuri ama si mzuri. Let us look at those also who are hurting and those who have been hurt, those who are lied to. Kama huyo, even if I criticize him, it doesn't make any sense because alitoka kule kwa sababu anasema alidanganywa. Standard of living imekuwa ngumu. Let us harmonize ourselves, have a common goal, tuendelee. Lakini hizi vitu zingine tukaanza kuingia za siasa, zingine za security, za nini, we lose focus ya bei ya unga, school fees and all these things what we are hurting. If those things be the center of heart, Wakenya wataishi vizuri. But Jex, ukiuliza maswali kama hizo, tutakuwa tuna divert from our problems. Tuko na shida Jex, maisha ni ngumu, school fees imeenda juu, watu wanakatwa mshahara, nyumba zimeenda juu, mafuta imeenda. Those problems are numberless. But kwa sababu hatuwezi kaa chini tujue tu vile tutazisolve, Kenya Kwanza wanasema hivi, sisi tunasema hivi, wanasiasa watacheza na sisi mpaka 2027. Hakuna mahali Ruto anaenda if currently this is what we are doing. There was a time Ruto mwenyewe aliogopa na alikuwa na stress, sio sahi, sio sahi. Thank you.
Okay. Paul Oguna, right of reply before nipe Kenya Kwanza tena.
Alafu niongeze kitu ingine, niongeze kitu ingine.
Ninakupea Kimajani ninakupatia, wacha nimpe Paul Oguna kidogo alafu nikupatie. Haya, Paul Oguna, washa mic.
It's okay, niko on, lakini nilikuwa nataka kujibu tu ile maneno ya unga. Walisema ni GMO.
Hello.
Ha?
Nitakupea dakika 2 ya kuongea, nitakupa tu, ngojea kidogo. Paul Oguna.
Huyu jamaa ako hurt sana, lakini wacha niseme ya kwamba Naomba sana msamaha. Umejua pia saa zingine hizi vitu zinakuanga emotional, na sana sana wakati wengine wamejumuisha kabila nyingine. Leo asubuhi nikiamka tu niliangalia nini, nilipata notification na nikaona Facebook account ya nani, ya Mbugua, huyu Simon Mbugua mwenye alikuanga Yala MP, na ile matamshi yake ndi ilifanya hata nikasirike sana, kwa sababu alisema ati Wajaluo na Raila wanachoma basi ya Wakikuyu Nairobi.
Oguna, Oguna, ni kama sauti yako haiko sawa.
Hatusikii Jex. Jex, hatusikii Oguna, tafadhali.
Oguna, Oguna, fanya aje, log out alafu log in, eh? Oguna, log out alafu log in. Meanwhile Kimajani, ulikuwa unasema vipi?
Yeah, I think nasikika.
Endelea.
Aya, ndio nilikuwa naongelelea hii maneno ya unga, walisema ni GMO.
Alafu pia mimi unipe chance nichangie bana.
Okay.
Sijasikia daktari yeyote akisema ni GMO, kwa sababu watu wenye wanafaa kupima hiyo ni madaktari.
Okay.
Alafu jambo la pili, watawezaje kusema si GMO na hiyo ndio inatoa wananchi wenye wako kwa ile hali ya chini ndio wakuje kwa maandamano?
Okay. Okay.
I see the main reason ni kuleta hii ikuwe GMO ndio ikuwe backup yao ya wananchi wa chini wadogo wadogo wakuje wafanye maandamano. But for very sure, hii Kenya ni yetu, na hii ni maoni mzuri kwa kila mmoja, hata mwenye ako Azimio na Kenya Kwanza, ya kwamba hii Kenya hujengwa na kila mmoja.
Okay. Okay.
Saa hii kama leo nililokiwa huko upande wa Ngong, the reason ni maandamano iko mbele na nimekosa kuuza majani ya leo, so watoto wangu watakula nini?
Okay.
Hili ni swala ambalo inafaa sisi hata tujiulize kama tuna hustle, kwa sababu kila mmoja ana hustle.
Okay.
So iwapo wewe una hustle na leo umeenda maandamano hujapata kitu yenye ulikuwa unatarajia, watoto watakula nini? So watoto wakikufa, Raila hawataona.
Okay. Okay.
So hiyo ni yangu.
Sawa. Omokuyu Omokunyi Omokuyi.
Omugoi, Omugoi. Sawa, Jex.
Sijui kama natamka vizuri.
Okay, kwanza Naitwa Omkoi, na Kitare Omkoi.
Oh, okay, sawa. Na Kitare. Na Kitare vipi?
Sawa. Kwanza niko poa bana. Huwa nafuatilia hii mambo yenu vile naisikia.
Aha.
Na anyway, mi natoka Bungoma but niko kazi tu huku side za Hispania huku.
Hispania ni kaunti gani?
Asi ni Migori hapa, niko border ya Migori na ni Tanzania. So niko bado Migori County huku Kuria Land.
Oh, okay.
So mi kwanza personal, sawa, mi personally kwanza mi ni mtu niko neutral juu unajua ukitaka kuchangia hii mjadala mzuri kwanza unafaa uondoe usikue upande wote wa mambo na upande fulani fulani juu utasikia kama unakuwa stressed for nothing.
Karibu sana kwa show.
But mi kitu nitasema hapa, as a Kenyan, fully I support maandamano. Si ati mi ni mwana Azimio ama ni mwana Kenya Kwanza, but I support maandamano with the reasons of the economy of the country. You can imagine kama president jana anaweza ongea kwamba kama private company mtu akiumia mwenye kampuni atakuwa anasimamia, kumaanisha yeye anataka kila kitu, hataki serikali ajipikie kwa kitu yote insurance ama ijaribu kulipia mtu yoyote. Yaani wewe mwenyewe ukikuwa na business yako mwenyewe utagharamia. So it's like we are being, sisi tuko tu pale kama kila kitu tunatolewa. You can imagine kama pia ukifuatilia vizuri hii maandamano, mi naona maandamano yaendelee kupush cause once they are being pushed, na pia isikuwe tu wanaongelea mambo na bei ya unga, at least pia waongelee kwa zile vipengele zenye hao jamaa wanatoa. You can imagine if kama saa hii utakuwa unatolewa 3% from your house, aya, kuna ile umeongezewa pale rate zile za NSSF umeongezewa pale, unanyang'anywa hiyo pesa inaenda huko, na at times hata kufuatilia hizo vitu upewe ukikufa inakuwa very stressful.
Okay.
So tuassume kama ilikuwa agenda ilikuwa bottom up, what is now the meaning of bottom up? Yani kila kitu vile walisema bottom up is like everything imekuwa raised from down compared hata na hizo miaka zingine bana, tumekuwa kwa election, maandamano hii ingine hata haikuwa inasaidia, lakini hii ya saa hizi hii government yenye iko, my friend, needs to be pushed.
Na ukiona maandamano yenyewe iko peaceful, but the problem is that kama hao jamaa wanataka watu wache wapee watu nafasi waende street na waambie wenye biashara pia wachunge biashara zao, watu wasiende. Why do you open business kama unajua maandamano watu wanapita pale na watu hawatakuwa wananunua juu wako busy kwa maandamano?
Lakini
So
kama gari iliyochomwa, hiyo gari ilikuwa na makosa gani?
Sasa unajua my friend, at times pia gari kuchomwa, tuseme kwa mfano mi personally nimepita mahali kuna maandamano, hiyo pia ni negligence ya driver. Kama wengine walirudi, kwani magari ngapi zilirudi na hazikuchomwa? Yake tu peke yake ichomwe?
Wewe unajua kupindua trailer vile ni kazi ngumu, na hiyo barabara sijui kama unaitazama, kukwa mahali pa kujipinda.
So Lakini ulikuwa mwenyewe alikuwa alitestify akasema wengine walikuwa wamesimama kule wakaambiwa barabara iko sawa, lakini wengine wakapindua wakarudi. Sasa hiyo ni pia negligence. So unaona bro?
Haya.
Yeye pia kama wewe umeambiwa barabara imefungwa, wenzako wamesimama, mbona wewe uende peke yako bana? Yeye huyu jamaa mwenyewe ama mwenyewe ndiye ali risk. Angesimama pale juu mbona gari zingine zikuchomwa na pia trailer zingine mwenyewe alitest akasema zilikuwa zinakuja, wengine wakabaki kule na yeye akawaambiwa ati iko sawa akakuja. So negligence pia at times ina cause so many chaos. Angesimama pale atulie, aambie mdosi bana, mzigo hautaenda bado, hali si sawa, juu ingeeleweka. Alafu pia mi naona hii maandamano ili serikali iweze hii maandamano, wacha wapea hao jamaa chance waende wademonstrate. Watu watachoka tu na warudi kwa nyumba, na at the end of the day wanakaa na kile kitu inakuwa normal. Lakini unajua the more wanakuwa na ile force ya polisi, force na raia, na vile pia jana tumesikiza speech ya Labor Day, mi niliona hiyo speech pia ilikuwa haikuwa speech yenye pia inaleta shangwe sana juu we expected more from the government, at least tuone kama maisha pia inakuwa stabilized kidogo ama subsidized kidogo. But ni kama tu sasa saa hizi sisi wenye tunafanya kazi tunanyonywa, kila kitu unapata unanyonywa kidogo ikienda kule, lakini hakuna kitu unapata kule. So ni kama umesema mwenye ako navyo bana ni bado tu ndiye anapewa. Kama Biblia inasema pewa wale walio navyo, so saa hizi ndio sisi tunafanya.
Okay.
So if we are really Kenyans na tuna reason vizuri as Kenyans, tuondoe siasa ndani yetu, alafu tuangalie vile hii maisha inaenda na vile pia serikali yenye iko inatugovern, tutajua kweli whoever is doing maandamano, if they will be allowed to do it peacefully na watoe zile agenda zao mzuri mzuri, naona hii serikali pia itakuja ilainishe na watakuwa wananyorosha hii serikali yetu.
Jex, moto yangu inaisha.
Haya, msimamo.
Jex, moto yangu inaisha, lakini
Nani?
Msimamo wangu mimi ni kwamba mi na support tu maandamano iendelee.
Nilikuwa na
Msimamo ni mtu anaitwa Msimamo, ndugu yangu, si wewe, si Msimamo. Msimamo ni panelist.
Oh, kuna mtu anaitwa bwana Msimamo. Sawa.
Sahii bei ya unga ni 159.
Haya, simu yangu inaisha Jex, lakini wacha niseme kitu haraka haraka.
Ile wakati wa salamu ilikuwa 230. Una complain vipi hiyo?
Ukisema kuwa kwa nini mtu anakuja kufanya biashara na anajua kuna maandamano, alafu tena unasema kuwa maisha imekuwa mgumu, wewe kama ni Mkenya na unajua maisha ni ngumu, lazima you know, those are conflicting statement. Alafu tena baadaye unasema wacha maandamano ikue peaceful. So how can it be peaceful? Wewe umekuja kwa vitu zako, tena uulize kwa nini umekuja maandamano, yani kwa nini umekuja biashara na kuna maandamano? You see, those are conflicting things, and that's why I kept saying sometimes tunajiua bila kujua, mpaka watu wanajiuliza tunajua kweli kitu tunataka? If maandamano ni peaceful, mbona mtu aogope kuja biashara? That's the question. And then baadaye unauliza mbona mtu akuje biashara akijua kuna maandamano?
I support you. I support you fully, Lex.
Atatoa wapi unga kama msimamo?
Wacha nimwambie huyo jamaa ametoka kwanza.
Kidogo tu. Jesmos kidogo tu, hajatoka bado, ako.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Kuna huyu jamaa ametoka sasa hivi vile ameuliza maswali eh.
Ako ndio huyu
Sawa,
Huyu jamaa
ako hapo chini.
mtamjibu baadaye,
Ako bado ndio huyu hapa chini.
anasema ati huyu anasema simu
Hajatoka.
mtamjibu,
yake imefanya nini?
mtamjibu, mtamjibu,
Jesmos kidogo tu, wacha tumsikize msimamo alafu nitakupa nafasi.
I think
mtamjibu.
Haya, msimamo vipi?
We Jack, safi, mambo vipi?
Niko salama.
Unajua mimi huwa napenda kukata
Pole, nakupea msimamo, nakupea nafasi jamaa, nadhani ni yeye nimemwambia atangaze msimamo wake.
Si mbaya, si mbaya, si mbaya, madamu unajua kufanya kosa si kosa.
Haya, vipi za masiku kaka?
Kufanya kosa si kosa, ila kurejelea kosa ndiyo kosa. Kwa hiyo si kosa haswa kaka yangu hapa kuweza kusema mimi ni mzima, mzima wa afya, japo ugonjwa wangu huwa nachukia sana propaganda na uongo kwa jinsi navyolijali taifa langu.
Aya, za masiku, uhali gani?
Unajua ukweli lazima tuzungumze. Siku zote ukitega na mjanja, basi sometimes unakuwa kama mjinga hivi kuweza kumwangalia, je, ataishia wapi? Na ndiyo picha halisi yenye tumeiona leo Jex. Sawa sawa, hatukuwa kwa maandamano, lakini tutaka kujua haswa mpango mzima, nini haswa GACHAGUA anamaanisha, nini haswa Kuria anamaanisha, nini haswa Ichung'wah anamaanisha, nini haswa Nyoro haswa wanamaanisha. Je, mpango wao ni gani wakiongozwa na Zakayo? Na kweli tumeshuhudia, kwa sababu kama kweli wale waliochoma gari ni protest, ni waandamanaji, sikufichi tungeshuhudia tear gas za ajabu, lakini polisi walikuwa pale pale, hakuna tear gas imerushwa, jambo ambalo linakutia wewe mwananchi haswa mashaka kama unafikiria na kuipenda nchi yako kwamba hawa walikuwa ni gundi, walikuwa ni watu wamepangwa wafanye vile kuweza kuchafua haswa, yaonekane maandamano ni machafu, maandamano ni ya kuvunja mali. Na ukitaka kuthibitisha hilo ni pale gari ambazo zilikuwa zinafuatana haswa na convoy, empty convoy, wanafukuzana nazo, wakati sisi hatukuwa hapo wala viongozi hawakuwa pale ndani. Hapo tulikuwa tunawachezea tu racket, tutake kuangalia ni nini haswa hawa jamaa wamejipanga nacho. So askari ikani waibu wale walipanga gunsi wajaribu kufanya maandamano yao nani kuvunja maduka ionekane ni process. Hakuna mwandamanaji hata mmoja ameweza kujitokeza leo. Leo ilikuwa ni sherehe ya gunsi. Wale wakina Moses Kuria walikuwa wanadhania kwamba ndivyo, lakini sivyo. Sisi tulitaka kuipeana picha hii ili kusudi tu wakizungumza kwamba watu wanavunja mali, watu wana protest kuandamana kuharibu mali ya watu, kama dhana wanayokuwa nayo wajitokeze peupe, na hiyo ndiyo picha halisi ambayo imeweza kujitokeza kwamba hawa watu ndio wanaovunja biashara za watu, tena wakisingizia kwamba o Azimio, o sijui Raila, lakini hakukuwa na maandamano kaka yangu. Bora nikueleze mapema, watu wamefukuzana zile convoys ambazo zilikuwa zinaenda kwa spidi na hazikuweza kusimama popote, kusudi tu kuiweka picha wazi. Tuangalie, je, nani hasa anahusika? Ni mwanaazimio ama ni KK ndo wana plan watoto wa watu kuwanunua kuja kuharibu mali ya watu ili ionekane kwamba maandamano ni ya kuvunja amani? But sisi tunasimama na katiba kwamba ni haki ya mwanakenya kuweza kuandamana popote pale, ni haki ya askari kuweza kumlinda haswa mwana Mkenya yule ambaye anapaza sauti yake juu kulia kile ambacho anaona kwamba hakiendi sawa katika taifa, na jukumu la polisi ni kumlinda, lakini tunashuhudia tofauti. Wakati wa maandamano ya kwanza tulishuhudia hayo, askari ndo wamejipanga kana kwamba kuna majambazi na majangili wanakuja. Je, mwananchi mnyonge haswa aliye haswa mnyonge, jinsi gani ataweza kuweka sauti yake na kuweza kuifanya haki yake ya kikatiba, kama ulinzi ni ule ambao tumeushuhudia wakifukuzana na convoy hewa na watu wa kidogo wenye wameweza kununuliwa kuweza kusambaratisha haswa mpango mzima haswa na kuichafua hadhi ya maandamano. Kwa ni jambo la waibu na ni jambo la waibu haswa upande wa serikali ya Bwana Ruto pamoja na mdogo wake GACHAGUA na wale wote ambao hakika wamesimama kidedea kana kwamba uongozi kipiga ua kivyovyote, kuwe mvua kuwe jua, ni lazima tutakaa hapa. Lakini tu langu liwe fupi, na ushauri huu hauendei viongozi, ushauri huu unaendea mimi haswa na wewe mwenzangu Mkenya pale. Taifa hili tukicheza nalo haswa, tukicheza nalo na kuona labda pengine na kuamini haswa viongozi haswa ama wanasiasa wasiokuwa wanaijali Kenya haswa na Mkenya ambaye ndio mimi na wewe, tutaliweka mahali ambapo tupo. It's wakati tuzungumze kweli na tuwaelimishe haswa Wakenya kweli, Na tusimame katika haki, kwa sababu kinachokosekana hapa katika hili taifa na hakizungumziwi haswa na wanasiasa ni haki. Tunalilia amani, lakini kama haki haipo, basi amani ile ni kazi bure. Na amani isiwe msitu wa kuizamisha haki, sharti haki isimame. Mimi nitazungumzia pale, lakini leo hakuja kuwa na maandamano. This was a game plan na tukashinda 4-0. Tukaangalia ni akina nani wana distract mali na wakajitokeza wale waliotumwa kwa hilo haswa. Tulishuhudia jana wengine wakiandamana, maana walisema hawaandamani, but jana waliandamana wakipinga kwamba hamuandamani vipi? The same same people ni wale tuliwashuhudia wakikata miti kwa shamba la Uhuru. The same same people ni wale tuliwaona katika ofisi za juzi Jubilee. The same same guys wenye wana, so ni nini hapa? Alafu mwisho kabisa, Jex, kibaya zaidi, nitarudi kwa jamii ya Wakikuyu, haswa hawa wanaowafuata viongozi GACHAGUA, Kichungwa, Njinyoro, sio na kina Kuria. Vijana wale wanatumika wote ni wa Central. Sijaona mtu wa Pwani pale, sijaona mtu wa kwa kina Mudavadi, wala sijaona mtu hata kwa kina Ruto. Wakikuyu, you might be in for it if hamtawaanza kuwachakachua na kuangalia viongozi wenu Central, mnaichimbia shimo na one day mtakuja kuyakumbuka haya. Asante. Hayo tu ndo ujumbe nilifika nao hapa, na mimi nitasimama haswa kusema sharti haki tuitafute, tuinusuru hili taifa. Asante.
Okay. Asante sana Msimamo kwa maneno yako. Ninamuona Nicholas Yongo. Nicholas Yongo, vipi? Nicholas Yongo, washa mic yako alafu endelea kaka. Nicholas, ni wewe ambaye unainua mkono, endelea. Nicholas, endelea. Nicholas Yongo.
Poa sana.
Vipi habari ya leo?
Niko poa.
Uko poa, endelea. Maoni yako ni yapi?
I think hii demonstration, yeah?
Maoni yako ni yapi? Endelea.
Ndio nasema chanzo cha hii maandamano sio ati ni mambo na gharama ya maisha. I think hii ni mambo na server ambayo imeleta shida sasa. Ukiangalia za Azimio, hiyo mambo ya unga ni just shadow tu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wanataka server zifunguliwe. Na I think kuna jambo ambalo jambo fiche kwa hii process, kwa sababu naona kama rais ana defend sana hii mambo ya kufungua server and I think kuna kitu hapa. So na hii mambo ya maandamano ni kama kuna profiling ya certain tribe yenye inafanya maandamano, mostly specifically the Luo. Na kuna fitina kwa kutoka Central. Ukiangalia viongozi wao, akina Kuria, GACHAGUA, wameonyesha kuna mambo and it's very uncalled for because the leaders, our leaders, and they're behaving as if they are from different planet. So that's hiyo ndio mchango wangu yenye nitaka kusema. Asante sana.
Aha. Chesmosmos, ulikuwa na maoni nikakukatiza. Maoni yako yalikuwa gani?
I think nilikuwa nataka niulize, kuna huyu jamaa anaitwa Msimamo anasema leo haikuwa kuna maandamano, lakini I think kuna clip moja alikuwa ameweka hapo, ilikuwa ni ya huyu jamaa anaitwa One Hour. So alikuwa anafanya kazi gani? Najua watu wa Azimio wako na ile kitu wanasema ile propaganda. So I think the best thing kwa kusema ukweli, ilikuwa kuna maandamano, lakini ile polisi wametuliza kila kitu. Na umeona pale kwa Ngong Road pale imechomwa basi zingine pale, so huwezi niambia ati ilikuwa watu walikuwa pale Kibera wamekuja kuchoma hiyo basi. So we need to be honest saa zingine.
Labda pengine Jex, labda huyu kaka nimuulize tu swali moja. Uliona tweet ya Kuria, ya Moses Kuria?
Acha ndio hata nataka kuweka because Moses Kuria pia yeye ni kana kwamba anajitenga nayo, anasema hivi, anasema hii lazima wata revenge.
Unajua
So kama si Kenya Kwanza walichoma na si Azimio, nani alichoma hizo gari?
Yeah?
Ni swali unaniuliza Jack ama?
Wacha ninawauliza nyote wawili because wewe ni mwanaazimio, huyu ni mwana Kenya Kwanza, lakini nyinyi nyote mnasema
Fikiria, mimi nitaanza kumjibu alafu kaka nimjibu zaidi. Unajua mdomo ndio unaofunga kakaangu Jax na ndio unaokomboa, ama sijui kama unanielewa vizuri ama hiyo lugha unaielewa.
Mi naweza sema kwa hiyo kuchomwa kwa magari, kuchomwa kwa magari
Kabisa kabisa.
Mdomo ndio unaokomboa na mdomo ndio unaofunga, ndivyo kinywa hiki na matamshi.
hiyo ni
Tukumbuke tu na tuzungumze kweli hapa, kama tunalipenda taifa letu haswa, tuache tu ule ushabiki. Sote sisi ni hapa, hakuna ambaye ni mwanasiasa hapa. Sote hapa ni ile kwamba tunafuata tu hao, kwa sababu pengine katika sera ya Kenya Kwanza inakufaa na mimi pengine haswa mtu wa Azimio, sera ya Azimio inanifaa. But kitu kimoja tu ni lazima tufahamu kwamba tukija sehemu kama hizi wote sisi wote tunabaki kwamba wote ni Wakenya, maana hakuna nchi ambayo tutaweza kutoka wala kuhama, tutabaki hapa hapa. Sasa mimi ili kujibu haswa swali lako vizuri haswa, na tuwe tunawaelimisha haswa ndugu zetu wale wengine wenye wanatufuata hapa, hebu turudi tu nyuma haswa, tuchukue tu matamshi ya GACHAGUA kwamba kinachotusumbua hapa ni huyu bwana amesumbua, Raila amesumbua tangia na baba yake tangia miaka ya 60 mpaka sasa hivi tutamalizana na yeye. Hiyo ni kauli ya GACHAGUA na sidhani kama kuna mtu hapa atanipinga. Turudi tu katika Kimani Ichung'wah, kauli yake. Turudi tena haswa kwa Moses Kuria juzi tu kuamkia jana, alafu mniambie haswa hizi kauli zina maana gani? Je, lengo haswa ni nini haswa kauli kama hizi? Na sizipati katika kabila nyingine, nazipata tu kwa haswa kwa hawa viongozi wachache wa Central. Nini haswa wamekifunga hapo? Je, wanayomaanisha yanalenga wapi? Na that's why ili tuweze kukata mzizi wa fitina, leo hakukuwa na maandamano, hakuna protest yoyote ameweza kuandamana, maana tunajua hali ya maandamano vyenye yanakaa. Tulishuhudia maandamano yaliyoisha, the way yanaanza na the way vurugu inaanza kutokea. We have been here following, hakuna mtu ambaye hajafuatilia pale. So leo tulitaka kujua haswa kukata mzizi wa fitina tu, tuone ni akina nani wanavunja mali. Je, ni waandamaji wa Azimio ama ni vijana wanaonunuliwa kutaka kuchafulia haswa sifa ya maandamano? Na kwa sababu tunaipenda nchi yetu haswa kama supporters wa Azimio, tukasema no, hatuwezi enda hapo, wacha tuangalie hii game itakuwaje. Na kwa kweli kama umepanga uovu lazima utajificha, lazima utajitokeza tu.
Msimamo, sijui kama unaweza kusoma maandishi ya msimamo. Msimamo, nimeweka kwa screen tweet ya Moses Kuria.
Aha, nakupata.
Tweet ya Moses Kuria inasema hivi: "Revenge will be swift and in corresponding measure. This will be the last, I solemnly promise." Sijui kama unaona hiyo tweet, hiyo ni tweet ya Moses Kuria.
Na hii imetumwa lini? Imetumwa lini?
Imetumwa leo, ukiangalia ameituma leo baada ya hii.
Shikilia hapo hapo Jack. Shikilia sasa, sitaki ya leo, tunataka ile ya juzi haswa aliyoituma na mwisho wa siku akaidelete yale matamshi, alafu tutakombani yale na haya ambayo umeyatuma leo.
Ya juzi
Hii ya leo hata haitatupatija kwa sababu sio ambayo nilikuwa natafuta yale matamshi yake ya juzi, ile Twitter iliyoituma juzi, achana hii ya leo, kwa sababu tunataka
Jex, nataka muulize
Ya juzi pia niliweka jana.
kuangalia haswa hawa wanaochoma magari, je, ni waandamanaji wa Azimio ama ni goons wanaokuwa hired na hawa wenye hizi kauli kama vile Kuria, kama vile GACHAGUA, kama vile Kimani Ichung'wah, ili tuangalie haswa tukate huu mzizi na tutake kujua kweli wenye kudistract mali za watu, are they goons?
Jex, fanya hivi Jex,
Are they real goons hired by some politicians especially wa upande wa pekee, ama ni wa maandamano ama ni wa Azimio?
haya Jex, fanya hivi Jex,
Hapo tunataka kujua,
Okay. Haya,
Jex,
kwa sababu hii Kenya lazima tuzungumze
Chesmos, wewe ndio comment.
fanya hivi huu msimamo
ukweli na hakuna watakaotetea isipokuwa mimi na nyinyi ambao tuko hapa kama raia.
Haya, Chesmos.
Msimamo atuelezee, msimamo atuelezee. Nimeona pale bado Kisumu kuna vijana alikuwa anachoma barabara wakifanya nini, akirusha mawe. So inamaanisha nini? Kuria nani jamaa amepeleka watu wengine Kisumu?
Alafu nitaka kuongelea hii message ya Moses Kuria.
Hilo lina uwezekano kwa sababu hata Hilo lina uwezekano pia kwamba wanaweza tuma watu kule, kwa sababu those pia waliweza kuchoma ile ofisi ya UDA. Huwezi niambia wale ni protesters. Umenielewa vizuri? Na ukitaka kuna uongo haswa ujue kwamba mimi ninachokizungumza huwa mimi nakizungumza si kwamba natetea jamii yangu wala natetea supporters wangu.
Lakini msimamo,
Naweza kuhakikisha kwamba ile ilikuwa plan, ile inaenda ikakuwa painted, ije ivunjwe, ionekane kwamba Kisumu wameharibu mali, lakini kile ambacho kiko pale tunaficha ugonjwa ndani ya nyumba, tunalipiga jibu ya bure, lakini hii nyumba inanuka nyama. Laiti kama tungekuwa na haki katika uchaguzi, na Ruto anaamini kwamba amechaguliwa kihalali na wananchi, si kwamba alishinda kesi mahakamani, angefungua server tangia mwanzo, akasema nataka kukata huu mzizi wa fitina, mwananchi aelewe, afanye hivi. Kwa hivyo kama ni sawa, wacha tufanye hiyo auditing, well and good. Nikipita sawa, sijapita fine.
Yes.
Mbona hilo kitu haikufanyika tangia mwanzo kuthibitisha watu?
Yes, msimamo. Msimamo.
Sasa hii mambo yote ni kwa sababu watu wakikaa katika mamlaka na nyadhifa za uongozi, watu imekuwa ni msitu wa kuweza.
Aha, Chesmos namwona pia Chondo anainua mkono.
I think naomba hivi. Mi naomba hivi. Na nataka msimamo saa zingine watu wa Azimio akuwe transparent kwa ile kitu anasema. Reason hiyo propaganda anaendesha
Tunaolipa ushuru ni sisi, na lazima ushuru wetu utufaidi, utupe barabara, utupe huduma za hospitali, utujengee mabarabara, uhakikishe kwamba umetulinda haswa ushuru wetu.
wanaendesha mpaka saa hii. Nisikie kwanza nikuelezee.
Lakini tunashangaa miezi 8 imeisha, ushuru wetu hatujui umeenda wapi, kwa sababu kama ni barabara mbaya, hospitali hazina madawa, shule watoto hawajaenda kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha. So please, lazima hapa tuzungumze, wacheni mtu masuala na
Okay.
We, wacha nikuelezee msimamo.
ushabiki ambao hauna sawa.
Wacha nikuelezee hata kama
We msimamo anahitaji hata stima hapo kwake,
Dakika moja wana Kenya
hata kama angekuwa
anahitaji stima kwake.
Kwanza. Moja moja, acha nianze na nani? Acha nianze na Chesmos alafu
we,
Nyinyi hata mkizungumza watatu kwa sita kwa pamoja hamniwezi. Wacha nikwambia, hata nikibaki peke yangu hamniwezi.
sawa. Wacha tuwape nafasi.
Si ati kubishana hapa, lakini tunasema
Msimamo, wacha tuwape pia
Hatuko hapa ku
sikia kwanza msimamo.
nafasi. Chesmo, Chesmo, anza alafu nimpe Chondo.
Ndio tunasema ndio tunasema hata kama angekuwa Raila amepata ikuwe president in 6 months, huwezi niambia mbadilisha kila kitu. So tukiweka kitu nasema ati madawa hakuna, sijui unga, hata kama angekuwa na Raila haingekuwa logic kuwa niambia ati imepunguza mpaka sasa. So there is a process. Then this process inataka Ruto afanye sahihi, ndio sasa unaleta maandamano. So I think the best thing ile
Kwanza kuna mwingine ananiambia kwamba kwenye comment section Jax ananiambia ati mimi nashinda na rais.
Msimamo. Ati comment section wanasema nini?
Hapo kwenye comment section kuna mmoja ananiuliza hivi, ananiambia ati msimamo anashindana na rais, wewe unashindana na rais. Kwani rais anaongoza miti ama wananchi?
Oh.
Rais anaongoza miti ama anaongoza wananchi?
Zedi alikuwa kwa show, najua atarudi.
Raila amekuwa akiongoza na Uhuru.
Haya, Chondo, Chondo washa kidogo tu mmoja moja Kenya
Raila amekuwa akiongoza msimamo, wacha kutupeleka kwa klasi ingine.
Hata nisiwapeleke watu.
nini Kimajani.
Nyinyi hamniwezi hata mkaja moto akivua hata mje wanne.
Msimamo,
Msimamo,
Hamniwezi.
msimamo, nimekuona kwamba we ni mtu mzee na hapa tunajadiliana mzuri.
tulia, moja moja. Haya.
Tumesema ya kwamba Ruto amepewa hii kazi na ni mwezi 6, ako saa hii kwa mwezi 6, na ila handshake na Uhuru unga ilikuwa 230. Mimi nataka tu kusema msimamo ya kwamba tulete ile majadiliano mzuri, hata kama tunaegemea upande fulani, tujue ya kwamba 6 months Ruto ndio ako kwa power. Alafu kuna swali na Kitare amesema kuhusu hii maneno ya hii serikali ambayo iko sahihi. Ameulizia kuhusu hii bei ya commodities. Unajua hata mimi mwenye hata niko Kenya Kwanza, mi nanunua hiyo unga na 159, hawajanipunguzia kwa sababu niko kwa Kenya Kwanza, lakini kwa sababu najua maneno mbele itakuwa sawa. Kwa saa hii mi nimenunua mbolea na nimepanda shamba nikiwa Nairobi hapa, nimepanda shamba nyumbani. Najua ya kwamba nikivuna hii Disemba nitakuwa nauzia wengine, lakini nitakuwa nakula kwa ile yangu nimepanda, nitakuwa na yangu, lakini surplus nitawauzia na daktari atakula mzuri na bei itakuwa imepungua pungua. So tujiambiane. Alafu wakati hii serikali ingine ilitoka hii handshake, hata tukiulizana ukweli, hii economy ililetwa na mashida gani? Kuna BBI ilikuwa inauzwa na BBI iliuzwa na pesa ya Ya wananchi, taxes. The whole cost has been as a result of failures ya ile ya kwanza. Look at what also they are doing. It is like they are not knowing that hii resource ya hii serikali yenye tuko nayo saa hii ilichangiwa na ile mashida ya coffers yenye ilichukuliwa pesa zote. Tuelezane ya ukweli, mi niko na imani Ruto atapunguza. Niko na imani Ruto ni kijana kucompare na Raila. Raila ni ilikuwa kukua kwa remote, ange remote na ilikuwa na Uhuru. Look at the way things are being done in Jubilee. Uhuru ametolewa. So let us be gentle and answer questions kulingana.
Uhuru Uhuru ametolewa na nani wewe ndugu yangu?
Tunauliza lakini tunafuata.
Mbona tiu uko Kenya gani kaka wewe? Uhuru ametolewa na nani kwa Jubilee? Nani amekwambia ametolewa? Jex, kidogo tu kuna kitu niongezee pale. Kuna mtu amesema, ameuliza hapo kwa comment section kwamba mbona kina Sifuna wamekuwa tear gas. Of which hiyo ni kweli wamekuwa tear gas na hawakuwa na chochote. Na nashangaa goons wale walikuwa wakichoma magari, where were those police with the tear gases? Jukumu la polisi ni nini? Na mbona hakuna tear gas imerushwa pale, hakuna chochote kimeendelea pale kwa polisi. Hata bora hawa waliokwenda haswa na hiyo petition ambayo Alex alikuwa anaipinga kwamba alikuwa anapeleka petition wapi? Fine, they did their part. Mbona watupiwe matear gas mapema tu hawa polisi wakati goons wakichoma gari, where were they? If kama hii si plan, if hii si mchezo yenye ilikuwa imepangwa, unajua Jex, if we want to be safe in this country, lazima tuondokane na siasa ya propaganda na uongo. Once tukiondokana na hapo, taifa letu tunalipeleka mahali. Hii propaganda na siasa ya uongo imetuharibu automatically, na ndio maana imepoteza haki, na ndio maana inatuachia maana kama ni kweli, kama haswa tunazungumzia ukweli hapa, hizi kauli zimezungumzwa na hao viongozi wenye nimewataja, ni nini haswa reaction ya government kuhusiana haswa na kauli kama zile? Kwa sababu si kauli nzuri, ni kauli haswa za kutisha, ni kauli za kutamausha. Lakini je, action gani imeweza kutolea? Bado kauli kama zile zile bado zipo, yeah? Tutapoteza, tutamalizana na huyo mzee, yeah? Tutamalizana na huyo mzee for how long? Huku mwananchi akipata tabu huku ati tunasema huyu kaka anasema tuvumilie, Ruto bado ni kijana. Ni unatetea kwa sababu ni jamii ama unatetea kwa sababu ni Mkenya?
Okay.
Poleni, wacheni niende.
Chondo, Chondo, washa mic niambie nikusikize.
Wacheni niende, wacheni niende.
Chondo, washa mic. Chondo, hujawasha mic yako. Chondo, washa mic. Okay. Chondo anapojiandaa kuwasha mic, asante sana wewe ambaye unajiunga nami.
Natetea kwa sababu yeye ni mteja, alipigiwa kura na majority.
Asante sana wewe ambaye unajiunga nami. Hii ni show yako, show ambayo inakukujia moja kwa moja kupitia Mutembei TV. Zaidi ya yote, tuko sponsored leo na Optiven. Optiven wanakutangazia mambo mazuri.
And affordability. With our fully stocked supermarket of value-added residential and commercial properties in prime locations across the country, we cater to all your needs. Some of our projects include Achievers Paradise in Ngong, Ushindi Gardens in Nakuru, Great Oasis Gardens in Nanyuki, Kithimani Springs along the Thika Garissa Road, Hekima Gardens in Nyeri, Garden of Joy in Machakos, Wema Gardens in Naro Moru, Tulivu Gardens at Konza Technopolis, and Love Gardens in Kajiado County.
Okay, show imeletwa kwako kwa hisani ya Optiven. Wewe ambaye unataka shamba, shamba safi, shamba fiti, wasiliana na namba unayoiona kwa screen na utapata mali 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 safi. Asante sana wewe ambaye unajiunga nami. Okay, nilikuwa nimempa Chondo, naona ni kana kwamba ametoweka, alikuwa na shida na mic, lakini wengi tayari wako ndani ya show. Namuona Melchizedek ako ndani. Dunia ina mambo, ulikuwa umeinua mkono, maoni yako ilikuwa gani?
Okay.
Okay, na Kitale, washa mic.
Sawa.
Nasema hii show by the way iko sawa sana. Unajua pia ni kuongeongea hivi mzuri pia, at least watu wanaondoa ile pressure iko ndani yao. But the only issue tuko nayo ni kwamba mimi nikiwa Mluhya, huyu akikuwa Mkale, huyu akikuwa Mjaluo anatetea upande wake. But ingekuwa unasikia Mjaluo anaongea upande wa Azimio ama Mkale aongea upande wa Kalenjins, ingekuwa hii kitu tunaenda vizuri sana. But the issue ni ile tunasema mambo ya nyumbani. But in fact, the fact remains we are all Kenyans. Iwe bei ya unga ikuwe 200, ikuwe 50, we are all Kenyan, tutakuwa tuna access. So unaona? That's why nilikuwa nasema I support maandamano. Why? Unajua hata Ruto mwenyewe walisema lazima tukue na opposition yenye iko very powerful. So they should not fear about opposition. Lazima ikuwe powerful ndio kazi ifanyike. Ziara walikuwa wanataka kuipea ofisi. So hiyo ofisi kwani wangefanya kazi gani? So let them do their work. Sasa hizi wale jamaa wa maandamano wanafanya kazi yao. Na wakitaka kuwaweza, wacha wapee ground na hiyo ground isikuwe na vizuizi. Once ground haina vizuizi na mtu azimess up na kitu ya mtu, utaona kile kitu inakuwa. Lakini the more the police engage, as I told you earlier, hiyo ndio ina cause issue. But the fact, my friend, remains, economy ya Kenya saa hizi hatungekufaa kujisimamia, hatufai kujisimamia as Kenyans. Wangeacha wa subsidize kila kitu, tuendelee kuwa na madeni. Hata wengine tukikufa madeni ikibaki, but kusema Kenya tujisimamie, sisi ndio tutaumia, cause from the word go, agenda ya bottom up ilikuwa kitu mzuri sana. Tulikuwa tunajali labda hiyo agenda itakuja ikue the common mwananchi will be benefiting, but now the common mwananchi now analia, yani naye ndiye anaumizwa kuliko wale wenyewe. Juu if you really ukiangalia vile walikuwa wametupea agenda za kwanza kwanza, tukakuwa na matumaini bottom up. Tulikuwa tunajua bottom up watakuwa wanatuinua watu wako chini, tukue tujisimamie maisha kimzuri, lakini now bottom up ime run into revenue. Hiyo ni mambo na tax. Sasa tax nao zimekuwa, ukikuwa bottom up lazima pia utoe iende huko juu. So kila kitu inang'olewa chini ikipelekwa kule juu, na wenye tuko chini tunaumia. Aya, twende kwa mambo na Hustler Fund. My friend mwenye wakapa hapa ika huyu nani huyu Machani. Do you think by the hiyo Hustler Fund kama Ruto alikuwa na mawazo ya kutusaidia Hustler Fund, how my hiyo pesa kweli ni nani mwenye amechukua imemsaidia? Unaweza fanya biashara gani ukajiinua? Kama pesa yenyewe iko na tax yenye inajajiwa hivyo, si bado tu ni kutukandamiza. So I hope the Ruto we used to have in the hizo miaka zingine alikuwa jamaa mwenye alikuwa na maono, but now it seems like wenye wamemsurround ndio wanamuadvise in a wrong way, but if he can be advised in a nice way, naona huyu jamaa tungekuwa hii Kenya tungeisongesha mbali sana. Alafu kitu kingine kutuambia unga ufike mwezi wa 8 ndio bei iteremke. Si mahindi watu watakuwa wamevuna na kila mtu atakuwa na ugali kwa nyumba. Sasa hapa hakuna debate, itakuwa serikali imetusaidia, tutakuwa tumevuna mahindi yetu, na sasa ndio tuko kwa msimu wa njaa bana. So wangesabu saa hizi ugali watu wakule juu saa hii huu ndio mwezi wa njaa, hizi ndio miezi za njaa. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuwa tumevuna mahindi kama Western wamevuna mahindi, Kuria wamevuna mahindi, hata Wakale pia wamevuna mahindi. So hiyo ni kutucheza akili in another way. Alafu kitu ingine, unajua the promises they made ndio zilikuwa mbaya, na already walikuwa wanajua kwamba kwa treasury hakuna kitu. Why did they make a promise of 100 days? Na hizo 100 days zilishaisha. Nobody talked about 100 days iliisha. Haya, sasa hivi kuja kuangalia mambo na tuongee tu ukweli, mambo na hii kazi kupeana mambo na appointment, appointing of CS. Ni ofisi gani yenye utapata pale jina ya Mkale pale kwa zile appointments? Kama sio head assistant, kama sio head assistant, ni wapi utakosa kupata hapo mtu? So hizo pia ndio vitu zina raise issues, zina affect Kenyans. Najua mtu akisema ati Wajaluo ndio wanafanya maandamano, hiyo ni uongo. Juu Nairobi haiko na Wajaluo peke yao. Mliona maandamano ilikuwa last time before waende kwa close. Kwani wale watu walikuwa wana pour water from ghorofa walikuwa wote Wajaluo, na wale walikuwa maandamano wengi hao ni Wajaluo. Kwani how many Wajaluo are in Kenya? Si wale watu walikuwa wamejumuika hata mpaka Wakikuyu, kuna watu wako huko different tribes wameingia hapa. So maandamano haiko ati kwa tribal, but maandamano inakuja tu pale. It's like watu wenyewe wenyewe pia watu wamechoka pia na false promises bana. Na hii mambo ya njaa. But tutashukuru kwamba wacha tuwapee, as we say, wacha tuwapee time, but let them also fulfill their promises. Wakifanya hivyo wa Kenya haitakuwa issue. Alafu saa hii I wish ningekuwa mimi the president niko pale, wangesema wangekuwa wanalia ati unga unga unga, ningewaambia sawa, unga ndio mnalia sawa. Anaita wananchi anasema unga ndio mnalia sawa. Wacha aite wale jamaa wakati wanaandamana, kama kiongozi anasimama anasema, ah, nyi watu mnaandamana sawa, Mlikuwa mnataka aje? Unga ndio tunataka. Si watamsikiza kama amesimama pale mbele kwa wale wenye wanaandamana? Alafu awaambie sasa bei ya unga tunaenda kuiongelesha, tunaenda kuitengeneza ikuwe hivi na hivi na hivi. Wakikuja kudrop unga ishuke kijini, alafu tungoje mwingine akikuja kanda aseme tunataka safa, amwambie mambo ya safa, ngoja 2027. Na story inaisha, unajua. Lakini hii vitu ya hao vile huyu jamaa wangu alikuwa anasema the other tribes wanajipiga kifua. Wale jamaa in fact ndio wana mislead hii kitu, wanafanya watu wanakuwa na chumbo joto, chumbo ni wanakuwa na tumbo joto kusumbua sumbua hii Kenya. Wangekuwa pia they have, unajua wanasemanga as a leader you should also have that leadership manners of talking, of addressing issues.
Na kitare
But sasa wale jamaa wengine wa upande mwingine wanajojea huu jamaa wetu, na he was a nice guy by the DP alikuwa mtu mzuri mwenye alikuwa na maono, but hao vijana wamejiweka maumau wa hawana ile katasi ya kuongea ya as leaders, ni wanakoroga Kenya, vitu zinaharibika.
Okay.
Nikujibu tu na Kitare, nikujibu na Kitare, ulikuwa umeulizia hii maneno ya pesa yenye Hustler Fund,
Yeah. Hey.
Me also morning.
Hey.
Nataka kuongea.
hii maneno ya.
Unajirudia rudia.
Wacha kujirudia jurudia baba. Sisi pia tunataka kuongea.
Aya, dunia ina mambo.
Yeah, sisi pia
Ulikuwa umezima mic. Nilikupa nafasi ulikuwa umezima mic. Haya, ongea sasa.
yeah. Asante sana Jack. Watu waweze kurudia. Ukisema point yako boss, tulia, wengine pia waongee. Kwa sababu wengine wako na point pia itakaa kwa kichwa.
Aya.
So kitu mimi nataka kusema hii mambo ya maandamano. Na nilikwambia John vile niingia
Ongeza sauti kidogo.
hii maandamano nilisema yuko na kitu naita unafiki. Kuna watu nadanganya watu hapa. Tunasema tunaenda maandamano na waendi. Ukweli mimi nasema watu wanasema hapa maisha yamepanda. Watu wa UDA wanasema maisha yamepanda, watu wa Azimio wanapanda maisha yamepanda. Ukiwasikia hapa wote wanasema hivyo. Au kuna mtu anapinga hiyo? Kuna mtu anapinga hiyo, ainue mkono. Maisha haijapanda kwake. Sitaki wale wako nje, sitaki wale wako Amerika, wako Uganda, sitaki hao, nataka wale wako Kenya. Watasema ndio amepanda. Kwani Kenya kuna maandamano? Kama maisha yamepanda. Unaogopa nini? Unaogopa utachekwa, unapinga mtu wenyu, unapinga kijana yenyu. Wacheni kuchezea sasa unafiki. Umejua maana unafiki, utajua hii maandamano iko na unafiki. Kuna wengine wamekaa, watu wengine wa benefit juu yao. Wakisa safa, alafu wengine wa benefit. Wanakuwa kama Firaun. Wanatesa mwana wa Israel, watu wao ndio wanazaa, wanakula, wanashiba. Wakitumia jina ya Israel wakati wa Firaun. So kuna wengine hapo ni kama hao Firaun tu wanakaa tu, wewe ndio maandamano, pigwe risasi, jina yenu haribikiwe, nyinyi ni watu wa maandamano, nyinyi ni kabila ya fujo, lakini uchumi kishapunguzwa mzuri, imekuwa mzuri, wanasherekea. Hiyo jinga wacheni, watu wa kweli. Ya pili, unatuambia magari imechomwa. Jack Nagwani, Jack wewe ni mtu wa YouTube, umejua vitu vya ukweli na uongo. Nataka kuambia kitu hapa. Ule jamaa wa driver wa trailer aliulizwa swali na Citizen TV. Jibu yake ni tofauti na NTV. Jibu yake ni tofauti na Nation. Kwa sababu gani? Aliulizwa na Citizen TV, ni nini nimebeba kwa gari? Swali ya kwanza amesema nimebeba ma cable. Ya pili akaulizwa swali, ni kitu gani nimebeba kwa gari? Na channel nyingine akasema amebeba pipe. Akaulizwa tena na channel nyingine, ni nini nimebeba kwa gari? Akasema sijui kitu nimebeba kwa gari. Driver gani anaendesha gari hajui kitu umebeba? Umeshafanyika wapi? Gari driver umebeba vitu unapeleka Uganda, hujui mzigo gani umebeba? Unajiconfuse. Haijawahi fanyika. Haya, ile matatu imechomwa. Ilikuwa na watu ndani, watu wanatoka imechomwa.
Lakini hata kama hajui alichokibeba, kidogo tu, dunia ina mambo. Hata kama hajui alichokibeba, alikuwa anafaa achomewe gari.
Gari alikuwa anafaa chomewe.
So yes, hajui alikuwa
Simple question. Hakuwa anafaa chomewe gari. Wacha nikujibu vile unataka. Hakuwa anachomea gari. So point yangu ni game. Point yangu ni game imepangwa. So unaona bila alisema polisi alimwambia barabara iko safi.
Okay.
Akafika pale polisi unaona anatembea huko wanaenda.
Wewe ukiangalia.
Gari sasa waka moto imeisha, polisi wanarudi. Wanapiga tear gas, watu wanakimbia. Unanipata?
Okay.
Kama gari ingekuwa na kitu, kama ni watu wa maandamano, si wangefungua gari waangalie ni kitu gani iko ndani.
So angepora vitu iko ndani. Boss, kuna vitu zingine tunatumia akili tu, tunatumia knowledge umezaliwa nao pia. Hapo kuna game ilipangwa. Na game zimepangwa ikaiva. So game imewachoma. Haya, kama basi ni watu wa maandamano, Raila alikuwa huko Ngong Road.
Sasa nikuulize, wacha nikuulize.
Alikuwa area hiyo.
Dunia ina mambo, dunia ina mambo. Ninaona uliingia Niliona uliingia YouTube, eh?
Uliza swali.
Ukiangalia hiyo clip ya lori ikichomwa, kulikuwa na halaiki ya watu. Kama ni game, huyu driver aliwezaje kukusanya hawa watu wachome hii lori ili awe hiyo kasumba ijitokeze? Wewe unaona alipanga aje? Kwa sababu ni vigumu kulingana na mimi uagize watu halaiki kama hiyo ikuje itime tu saa zile uko kwa barabara ijitokeze ikuchomee gari alafu itoweke bila kuogopa ya kwamba wataweza shikwa ama hata wanaweza uawa na askari. Kama ni mchezo, walipanga aje huo mchezo?
Nimeshapata question yako, umeshapata. Question yako ni yeye ndiye alipanga achomewe gari au ni serikali ndio ilipanga achome gari? Si swali umeuliza tu hivyo. So swali ni hivi, si yeye ndiye alipanga achome gari. Sawa.
Lakini nikawa unamlaumu kwa sababu unamlaumu regardless ya mwenye alichoma gari.
Hii gari ilipangwa ichomwe. Na magoons. Wacha nikueleze, ilipangwa ichomwe na magoons.
Unamlaumu kwa sababu unasema hajui alikuwa amebeba nini, lakini gari yake ilichomwa.
Yes, kwa sababu wale waenda pale
Sasa shida iko wapi?
ajui
Hata kama alikuwa amebeba hewa, alifaa achomewe gari? Swali ndio hilo.
Nimesha kujibu ya kwanza, hakuwa anafaa achomwe gari, lakini ni kitu ilipangwa gari ichomwe. Sawa.
Okay.
Ni kitu yeye mwenyewe ako ndani. Sawa.
Okay.
Kwa sababu hatujasikia hata akipigia boss mwenye gari. Yeye si ni driver. Hajapigia hata boss mwenye gari amwambie gari imechomwa. Boss mwenye gari akikuja hapa, wewe Msomalia gani maandamano ikuwe na weke barabara gari yake iende barabarani. Hata mwenyewe weke gari yake iende barabarani. Unasikia mayumayu barabara ipiti. Haijawahi fanyika.
Okay.
Alafu hiyo gari pale ilikuwa nakimbia, hakuna hata gari kwa hiyo barabara. Ni yeye tu. Na tuendelee. Kama ni watu wa maandamano, maandamano wanafuatanga Raila. Pande hiyo Raila alipita na gari leo? Raila alikuwa kuna gari? Haya, Thika pale hizo market iliporwa, Raila alikuwa na gari huko, wamepata huko? Ile matatu imechomwa huko, Raila alipita na gari huko maandamano, alikuwa anamfuata huko watu wa maandamano. Haya, polisi walikuwa wapi? Ma MP wamepigwa tear gas hapo ndani ya town. Tear gas ndani ya town inapatikana. Na tear gas ya kusave gari ya almost 7 million hakuna. Na polisi hakuna pale ya kitu ya 7 million iko. Unajua hakuna haja tudanganyane. Alafu mambo zingine ya kusema vile Msimamo aliongea na wengine pia waliongea. Msimamo aliongea kwa hiyo remark, wale wa ma leaders kutoka Central wanaongea. Wamezoea wanasemanga enough is enough, wanasema Raila anasumbua, enough is enough. Ah, bila wanaongeanga. Wanafikirianga tu ni hao ndio wanajua vita. Unajua vita si mdomo, ni akili. Unaweza kuwa umeunga, umesona, lakini vita ni moyo pia. Kama huna moyo huwezi enda vita. Usigane ukiongea sana unajua vita. Usione ukitukana watu sana umejua kupigana. Eh? Hata kama uko na pesa, hata kama huna pesa, saa zingine angalia vitu vinatoka kwa mdomo wako. Kwa nini leaders zingine kutoka Nyanza waongee matope? Kwa nini kutoka Coast waongee matope? Kwa nini Rift Valley watoke matope?
Dunia ina mambo. Swali langu tu, nina swali tu ya mwisho kabisa.
Kwani hawana mdomo wa kuongea? Hata Sudi mwenyewe, wacha niongee ndugu yangu, hata Sudi mwenyewe tunamtambua.
Nina
Hata Sudi mwenyewe tunatambuanga bila anaongea, lakini saa nyingine Sudi ameshinda hata watu wamesoma.
swali tu ya mwisho.
Saa zingine anashikanga break, anaona hapa inafaa ikanyagwe hivi. Yeah. Unajua iko kitu zingine lazima ukiongea ujue. Usigane Uliza swali.
Swali yangu ya mwisho kwako ili nimpe mwingine. Swali yangu tu ya mwisho, umeniambia ya kwamba ama umesema na ukasema kwa uhakiki vizuri ya kwamba kuna unafiki ya watu kukataa kujitokeza maandamano na ni unafiki, umetumia jina ya unafiki. Swali yangu tu ni itakuwa direct na slightly personal. Wewe uliweza kujitokeza leo kwa maandamano?
Very good, umeuliza swali mzuri sana. Mimi kwa maandamano ya kusema unga ipunguzwe sijui nini fanyike, siwezi fanya. Mimi maandamano naweza fanya na bado narudia. Wacha nikueleze, maandamano naweza fanya. Si mambo ya unga, maandamano naweza fanya.
Ni mimi niambie ndio tukue na nchi yetu, mimi nakuwa mbele. Lakini maandamano unga ipunguzwe. Nani akule? Nani akule? Ule alipiga kura. Hiyo siweke ujinga kama hiyo. Mtu apate ujinga yake akule kiburi yake. Lakini tukue na nchi yetu, mimi nakuwa front line. Tukue ni gun proof. Lakini maandamano unga ipunguze, nani akule na yeye alipiga kura. Hiyo puzi kama hiyo siwezi fanya. Si wakati alikuwa anapiga kura, alikuwa anapiga kura juu ya nini? Unga itakuwa bei nafuu.
Okay. Sawa sawa.
Ni hayo.
Melchizedek, zamu ni yako. Melchizedek, washa mic.
Good evening, everyone.
Good evening.
I can see Godfrey is my partner in crime. Sometimes we used to fight here anyway. Godfrey, how are you?
Yeah, good.
Today I'm not. Today I'm here, but I'm not ready to fight. We just talk, eh? Okay. I want to say 1, 2, 3 things, then I will leave because of the time. I think wherever we are or ama wakati yenye tuko hapa wote, we are all Kenyans. And what we are facing, all people are facing. We cannot say that tuko na mtu wa Azimio na mtu wa UDA. We are all Kenyans, which everyone understand. I want to differ with the one person, only one person, because it's the one that may be bringing this conversation to be a little bit tough because of what is trying to bring up. And he's seeing also, he has the eyes and he has the mind. Even akona TV, saa zingine akona TV kubwa kwa nyumba na radio. Anaitwa T. Sorry to put your name, but we want to say the fact. That's how we used to fight with Godfrey. Sometimes he used to fight me, but I used to fight him. So we make things better. You talk about maneno ya Jubilee. I want to ask you three questions that if you answer, then I will surrender. When Jubilee was in the power, there is some subsidies that was there. One, maneno ya shule, free education ilikuwa hapo. Ilikuwa na maneno ya vijana kuajiriwa. Tulikuwa na ile mambo ya kupeana wakonge manini pesa yao ili wakule. Na umesema after 6 months you cannot put the government, you cannot put Kenya into the right position, right? Why did Ruto remove these subsidies, then is bring what is called Hustler Fund? That's one, the first question that I will want you to answer me. Then I will ask you another one. I don't want to ask you three one because maybe it will be a little bit tough as we go.
Okay.
Your time.
Kimajani T umeulizwa mbona subsidy ilitolewa tukaletewa Hustler Fund.
Yes.
Yeah, nikijibu hiyo maneno ya Hustler Fund na ile kuajiriwa kwa vijana, nitakuzia kwa ile pesa ambazo tuko nazo kwa Kenya. Kwa mfano, ile regime ya kwanza walikopa, walienda loan nje ndio waweze kufanya hayo mambo yote. Kwa hii regime ya Ruto sahii for the 6 months hakuna loan imeombwa kwa nje. That means tunalipa loan yenye ilikopwa wakati wa Uhuru, hiyo regime.
Wait, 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 wait.
Ndio iwe
You say there is no loan that this government has taken right now as we speak.
There is no loan. Yes, there is no loan.
My friend, I think you are not in Kenya. I think you are not in Kenya.
Anaishi Kenya gani huyu kaka?
You are not in Kenya.
Might be you still have stories of the previous regime. No loan has already been taken.
No, no, no. There is a loan that was taken recently that everyone understands.
Huh? I think haijamajua hiyo. Hiyo haijamajua hiyo.
That you are not living in Kenya.
So
Okay, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Go ahead, go ahead.
let us discuss facts. Huh?
Uliza swali la pili, uliza swali la pili.
So let us discuss facts.
Swali la pili.
Huh?
Swali la pili.
There are no loans yenye imeombwa sahihi.
Ni tusipoteze time, tusipoteze time.
Lakini ile pesa yenye tunarokotwa kwa hii maneno ya taxes yote ndio inatumika kulipa the 9 trillion yenye ilichukuliwa.
Swali la pili.
Zimebaki ngapi kaka? Hizo 90 million zenye zimechukuliwa zimelipwa ngapi? Zimebaki ngapi?
Hiyo ndio tutaenda kufanya hiyo uchunguzi, alafu tupate hiyo. Kama mngeniambia ningetayarisha na nikuje na hiyo ujumbe yote.
Tafadhali, tafadhali, when you are saying something in this forum, kindly be sure with what you are saying because kuna wale ambao wanataka kujua ukweli. Ya swali la pili, swali la pili, swali la pili.
That is why already I've told you there are no money which has already been borrowed. There are no money.
Melchizedek, muhurumie.
For the 6 months Ruto is in power, hakuna pesa
No, swali la pili baba. I want to ask you another question. Kula, can I go ahead?
Lakini muhurumie, unamuuliza maswali ngumu sana mpaka namhurumia kaka amelemewa.
Okay.
Lakini sawa, endelea. Swali la pili.
Mimi pia niligongwa hapa na Godfrey mpaka nikatoroka. Sasa let me gonga yeye kidogo. You talk about Hustler Fund.
Sawa, swali la pili.
You talk about Hustler Fund. When someone give you 500 na umechukua 40, 70, what if itakuja 40 what? Mwenye wamechukua mimi sijui.
70.
Ile 25%.
Nijibu hiyo.
Can you tell us where this 25% is going? You can withdraw it and use it before, after, or before or after. That 25 that you are being told that it's your akiba ya kuweka. Can you tell us where is this 25 going?
I think you are asking that question to the wrong person.
Oh, good.
No, it's the one.
I'll explain.
Godfrey, just keep quiet because it's the one who was talking here like he knows everything.
Let me explain.
So I just want to tell him that
Allow me explain.
Yes, can I try to answer that question?
Please allow me explain.
No, not you, not you, not you.
Yes,
Him, because it's the one misleading
Kimajani,
talking about Hustler Fund,
people.
Kimajani, Kimajani and Melchizedek.
and you narrowed it into two scenarios. You said one, 500 itakutosha namna gani?
Kimajani, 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 allow me to look for someone to help you because if I allow that to slide, Melchizedek amekutwanga ile.
Ile wa
The last question before I leave, the last question.
No. Wait. Those two questions have not been answered, and I don't want them to go unanswered.
No, I think the person will ask, he will answer that one. If he cannot answer, let me ask him the last question.
Okay.
Ulisema ya kwamba wewe umenunua mbolea na ukapanda nyumbani. Je, kama ulikuwa unangoja hayo those mahindi ziive na uko na watoto wawili ama watatu, how will they survive until they get that mahindi yenye itaiva mwezi wa nane? Because umesema ulinunua ukapanda na unangoja. How will they feed until that mwezi wa nane?
We, sawa.
Kama
Kimajani
nimeweza kununua mahindi ikiwa 230, ikiwa 159 itanishinda.
Sorry?
Hiyo ndio kitu naweza kukujibu. Nimenunua na 230 wakati Raila na Uhuru wakiwa kwa power. Imekuja saa hii 159. Kama niliweza 230 itanishinda 159.
Mwambie wachore magezi.
Haya, jambo la pili, huku nipea nafasi nijibu ile maneno ya Hustler Fund.
Melchizedek,
Ulisema 500 itakutosha na nini? Nataka kukupea wazo kidogo. Nilitumia hiyo 500 kuendea transport mpaka mahali penye naleta majani nilete kwa duka yangu. That is yenye ilinisaidia. Alafu umeniuliza 25 yenye inakatwa kwa 500 inaenda wapi? Wakati Ruto anaongelea maneno ya savings, Hiyo 25 shillings inaenda directly to account ya savings yako. So inakueleza kwa ile wewe wakati sasa wewe ni mdogo, wakati ile kitambo unaenda mpaka unazeeka, ile 25 yako accumulation utaona reality when you get old that you can unaweza pata sasa reality yako kwa hii 25 accumulation ukiomba.
Which account? Which account is that 125 going? What if you die? What if you die before you reach that moment, that maturity of that you are saving?
I think when you die before reaching there, hiyo ni ya Mungu hiyo.
Yes.
Hiyo 25 inasaidia mwingine. Kama NHIF wewe ukilipa NHIF ukufe, inasaidia mwingine.
But it's in your account. But it's in your account. How can someone access your account when you are dead? How can someone access your account and there is no any guarantee when you are putting this one in your account? How can someone access your account?
I think Beneficiary yako tuseme kama kwa mfano familia yenu watajua watatumia hiyo line yako na ID yako na death certificate kwenda kufuata hiyo utasaidika.
Jex hapa disco limeingia Masai hapa, naona kakangu ana
Kimajani, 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 Kimajani,
Be very careful. Next time when you are saying something, be sure with it. Sorry to disturb to disagree with you.
Kimajani, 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 allow me to allow some people to help you. I see Mzalendo raising his hand, but just one moment. Mburu is in. I see Omolo Omolo is in. Alexi is in. I know why he's in. Ashatuma hadi message. So I know why he's in. But zaidi ya yote, I think I liked the questions from Melchizedek, which is the first question I'll ask to Mburu. The Hustler Fund has a saving portion that goes to someone's account. Melchizedek asked it so well, but Nani Kimajani said, and I think that is where it raised an eyebrow, that it goes to your retirement benefit. Now, someone who has a NSSF account, how have they linked your Hustler Fund to NSSF so that eventually I'm certain that this 25% is going to my NSSF? Because this account, how do I access it in the first place? Because I know how to access NSSF, but how do I access the saving in the Hustler Fund? Geoffrey Mboro, sorry you enter in that difficult situation.
Yeah, I don't think it's a difficult question. The only problem we have as a nation is that we are always very suspicious of everything that is said by our leaders. However, I think it's very important to know how governments operate. If our governments are able to handle the NSSF, and after retirement, we are able to get our money. When the same government tells you, we are going to save the 25%, and you get it at a certain time, why do you have to doubt that? If you have a doubt, it's not that that money is somewhere on the air. We have the offices that you are supposed to approach and get those deep answers that you may require. So what I want to say is that let us not be handling everything with a lot of suspicion, because even what is supposed to benefit us sometimes may not benefit us. For instance, here in America, we have the social security funds, and it operates the same. So that's not a question for the forum, it's a question for the people who handle that money. And that is why, Jakes, it is important that one day you get somebody in the government who is well conversant with the Hustler Funds for people to be able to understand those critical areas of the Hustler Funds. Having said that, I want to say that there is no little money for somebody who is prudent and who has prudent use of money. Sometimes I tell people it is not even a must you have capital to start a business. Sometimes all you require is personal dignity, honesty, and trust. Jakes, I have worked with people without a single coin. For instance, if you have your chickens or you have your cows you want to sell, if you trust me, I can come and tell you, oh, you are selling them. I know somebody who can buy. Tell me the price. I will take it to the person. I will go and I will take my profit and bring your money. That is how honest people operate. So with your 500 shillings, I have worked even in the market. You can go buy those sweets from the wholesale and you do hawking and you start your business there. Jex, nimeona wamama na ndiposa unaona wamama siku hizi wako na pesa nyingi kuliko wanaume. Maana wanaume wanagojea wakati mwingine tuajiriwe, na kuna kazi tunasema this one I cannot do. I have seen women going to the market with totally nothing. Na mamangu alikuwa anafanya hivyo kitambo. Anaenda kwa soko bila hata ndururu. Anaenda anaambia mtu, unauzaje hizi mboga zako? Nauza 20 bob. Anamwambia nipatie, nipeleke side ile ingine niuze 25, mimi nitakuletea 20 bob yako. So it is all about prudence and knowing how to work hard to make money. There is no little money. Na tumefanya hizo kazi zote, na mimi nakuambia ya kwamba hiyo Hustler Funds, hakuna wakati mtu atakutrust kwa 1,000 kama hujawahi kuwa trusted kwa 100. And that is what the government was saying. Can you first borrow 500? Then we test you to see that you are able to pay that 500. Then we go to 1,000. Then we go to 10,000. Then we go to 50,000. Why is it so hard for you to understand? Even when you go to the bank, they want to see your history. How do you spend your money? How do you pay your money? Do you have a history of handling finances? That is what they look at. And that is why we are having that criteria put there so that people may create prudence use of money. Okay, let me just,
Okay, I see.
before I conclude that, let me just say one thing, because there is a question he asked, which is also a very important question, about the subsidies that we are being given by Uhuru government. And I believe to a greater extent, that gentleman answered very well, that even with the subsidies, unga was at 230. When the Kenya Kwanza government came, Ruto, being a doctor of academics, said it is not prudent to borrow money for consumption. It is prudent that we borrow money for production. Kwa mfano, there is no problem if we borrow money for people to borrow and pay back with some interest or pay back when they have made some profit, because through that profit they will pay taxes. So what the government of Kenya Kwanza has done, they have tried to put measures in a way that Kenya will be able to sustain itself without over-borrowing. Borrowing is okay. Jakes, if you have been following the politics of Kenya, even the IMF, even the World Bank criticized the level of borrowing that was going on in the previous regime. And Kenya had reached to the end. When we keep on borrowing extremely, we become slaves of the lenders. All that the president is saying, Kenyans, please stand with me. Kenya iko mahali pabaya. Tumekopa pesa nyingi zaidi na tunajaribu kujitoa kwa hii shimo. Instead of seeing that the president is trying to help us, sisi tunaendelea kumfinyilia. Na kwa mambo ya unga, Jakes, nimeona serikali ikijaribu sana kwa wale watu ambao wameathiriwa zaidi. Nimeona malori zikitumwa na unga, hata sio ya kununua, ya bure, ili tusikuwe na watu wanakufa tukigojea tukaweze kuvuna. So let me just stop there and tell people, the government that we have is our government. We should wish our government well. When it fails, Kenya fails. All of us fails. When it succeeds, all of us succeeds.
Just a favor.
Yes. Unanisikia?
Nakusikia, endelea.
Mimi nashangaa sana huyo jamaa, yani anatetea Ruto ile yani ya hali na kukufa yote, kwa sababu hii 500 yenye anapeana alipeana hii unaweza nunua nini shwali? Ati sasa hiyo utanunua unga, ununue mafuta ya mboga na ununue. Sijawahi ona serikali yenye inapandisha ada chumvi, chumvi, chumvi yenyewe chumvi, jameni, where are we heading to? Alafu hapa ni mtu unasimama tu na kuanza kutetea kitu yenye okay, first of all ni nini namkondesha kama hii ako kwa kiti lakini anakonda ile yake. Hebu angalia jinsi alivyo, mnaweza mtetea aje hapo kwa kukonda ni nammaliza na hakuna pesa mfukoni?
Now you are reducing us to something else. Hatuwezi kuja hapa kuongelea mambo ya watu kunona na kukonda bwana. I think we are
Nini? Unajua when you have money you have to yeah?
that's crazy.
Hebu tetea hiyo kwanza, tetea hiyo kwanza. Leo hii mnaanza kuita
My friend, I think we are past that.
sorry,
It is freedom to talk. Nani Jack protect, Jack
Jax,
I have
protect.
Jax, Jax, can you have me chance kindly? So as kuna vitu vinanikera sana hapo kabla niondoke.
nipatie muda wangu nami niongee tafadhali. Mtu ambaye mnayetetea ako na pesa anaendelea ati hiyo pesa alitoanga za subsidy and whatever so forth, pesa zote ziko mfukoni mwao.
Jax, nataka niulize Justin.
Msimamo huyu pia ni mwanaazimio, mkubalie aongee. Endelea Justus.
Leo hii mkiona maandamano ambayo ilikuwa inafanyika, mimi sijaona maandamano kwa watu wa Azimio kwa kiwa kwa barabara, lakini hao maaskari wenu wote walikuwa wamemwawa everywhere, wenyewe wanajibi. Sijawahi ona mtu, wewe mwenyewe unaweza jibia pesa yako kwa mfuko eh?
Umecheka lakini sijakuelewa. Umecheka ndio lakini sijakuelewa. Umemaanisha aje? Sikuona mahali polisi wakijibia.
Okay, unaona hizo magari zilikuwa zinachomwa pale, si watu wa Azimio walikuwa wanachoma magari pale, na hakuna maandamano ilikuwa imefanywa na watu wa Azimio. Leo kila kitu kilikuwa very much cool. Baba hakuonekana katika hayo maandamano. Mahali penye alikuwa tu ametulia tu, na yeye ana watch from far, akiona venye hao maskari wenyewe wakiendelea kutuangana wao kwa wao wenyewe tu. Hata kama watu walikuwa wanaandamana ni wachache tu sana ambao walikuwa wanataka kupenetrate wafike mahali fulani, lakini hawakuwezewa. Lakini maandamano leo hii haikukua. Leo ni ilikuwa very cool na kila mtu alikuwa kama okay, wanasema sijui maandamano inaharibu vitu, sijui mabilioni ya pesa zinapotea, na hizi siku zingine ambazo hakuna maandamano, hizo mabilioni zinaendanga wapi? Watu huko Turkana wanakufa njaa. Maandamano ikuangi kila siku kutoka Monday mpaka Sunday, lakini mnashinda mkisema maandamano ya Raila ikiwa siku moja tu hivi ameharibu uchumi wa nchi, pesa zimepotea, sijui nini nini, biashara imeharibika. Na hizi siku zingine hizo biashara zinakuanga pesa zenye zimekuwa zimekolektiwa zimefanya nini? Mtupatie hiyo taswira yote hiyo pesa yenye si, siku yenye si ya maandamano zimefanya nini? Watu wa Ruto wenye mko hapo, hebu jaribini call a spade a spade. Wachini kutetea kitu ambacho mnaona hata nyinyi wenyewe mnateseka. Chumvi nanunuanga ile bei yenye sikuwahi nunua tangu nizaliwe. Very soon mtapandisha hata kiberiti.
Just a favor, umenialika nikuulize swali.
Unajua hii maandamano ya Raila haijakuwa siku moja, imekuwa
Umetaja chumvi mara mbili.
Yes.
tangu
Kidogo tu Mr. T, Mr. T, kidogo tu, kidogo tu. Justo, mwisho ulinunua chumvi ilikuwa lini?
Leo
Umenunua pesa ngapi?
chumvi yenye nilikuwa nanunua shilingi 20 leo ni 30 bob.
Una uhakika?
Yes.
Chumvi ya kampuni gani?
Kensalt.
Chumvi kampuni si nyingi, ni Kensalt, lakini sawa sawa, hiyo nita verify tu saizi.
Jack, tafadhali, Jack, tafadhali.
Kiwango gani ya chumvi? Kiwango gani cha chumvi? Grams ngapi? Kilo ngapi?
1 kg.
1 kg shilingi basi hata ni rahisi sababu 1 kg ni shilingi 35.
Na inalingana na
Kama ulinunua 30, kama ulinunua 30, 1 kg ni 35.
Jack, ningependa nimalize kwa sababu sikumaliza, niliuliza swali.
Kilo 2 ni 70.
Nipe time Nimemaliza alafu niende tafadhali.
Na upeane dakika kama ni mbili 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 iko sawa. Hii msimamo atachukua dakika mingi.
Melchizedek, nilikuwa nimekupa nafasi, nataka kumpa nafasi mtu mwingine. Eli hajazungumza. Eli, habari ya saizi?
Hello everyone.
Salama sana, habari ya sahi?
Mnanisikia?
Kabisa, uko sawa. Habari ya leo?
Habari ya leo ni nzuri tu. I don't know where to start.
Unaweza anzia hapo pachumvi ukiendelea.
I don't know. No. I don't want to go there. I don't.